Hello, watu wangu wa The Lucky Mum Family. Mko aje? Welcome to our live stream. In case you are new here, just feel most welcome. This is the right place to be. My name is The Lucky Mum Debra Nyanchoka. I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is on the screen, 0727 846 930. This is our daily show that we do every day for only 2 hours, where domestic workers worldwide are given a chance to share their experience from the ground. So feel most welcome. Cute mama anasema hi mom, karibu sana. Uko aje cute mom? Karibu sana kwa show by the way. Mungu awabariki. I just want to appreciate your effort, the Lucky Mum family. Tumekuwa tukishirikiana na mambo inaendelea kukua sawa. Diamo anasema dia, mambo dia poa sana. I have good news. Kuna kesi nilikuwa nafanya msichana anaitwa Linda Owino mwenye alikuwa akarudishwa kwa boss, boss akaenda akampoison tena, tukamtumia salamu akamrudisha kwa ofisi. Finally huyo boss alichukua simu ya Linda akawa anajifanya yeye ndio Linda, but amerudisha hiyo simu kwa ofisi kama imepondwa pondwa. So she has been told to book her own ticket arudi nyumbani. Hiyo ni good news because naona Mungu ametenda. I will just update you on what is going on, but uzuri sasa huyo boss amerudisha vitu zake, hata kama amebaki na nguo zake. But nataka kuambia watu, ukienda kwa Mwarabu beba hata kama ni nguo moja kidogo tu, usibebe nguo mingi na usibebane na birth certificate zako, your important document, kwa sababu Waarabu wengine ni wabaya, wanazichukua. Nataka watu wa tap the screen the moment tunafika 2K likes, watu wanapanda hapa juu kama kawaida, tunaanza show. Sasa kuna msichana nilikuwa naongea na yeye jana, akaniambia like mom, Miss Independent anasema hey like mom, aliniambia like mom, nataka uongee na watu kwa sababu mimi sitaki kuongea juu boss wangu anafuata TikTok yangu. Aliniambia kuna venye hao Waarabu wana swap destiny. Sikuelewa vizuri but ni dimension tu. Aliniambia kuna vile wana swap destiny yako, wakiona uko na nyota wanakurushia ugonjwa yao, wanachukua nyota yako. Sijui kama kuna mtu anaelewa hiyo kitu anielezee, because alinitumia hii simu ndio natumia, akaniambia like mom, kama unapata mtu ako mgonjwa anakurushia hiyo ugonjwa, wewe unakuwa mgonjwa. Usipoomba ile ugonjwa inakulemea, lakini ukiomba unawarushia, unapata ukimrushia hiyo ugonjwa anaanza sasa, analemewa. So sijui, Miss Independent anasema yeah, that is true, I've experienced. By the way, naweza omba tu upande hapa juu tueleze hiyo kitu. Waliniambia ati wana switch destiny, wana swap your destiny, kitu kama hiyo. Naweza omba tu mtu mwenye anaelewa at least ya apande hapa juu atuelezee. Miss Independent, kama uko na hiyo experience tunaweza taka kujua sana. By the way, hata mimi nimetamani kujua, like wanaweza kukurushia ugonjwa yao, wewe ndio unakuwa mgonjwa, wanarudi kufanya kazi. Oh, okay. Akienda utuambie wao wanagonjeka, ukiwakemea na ukiomba unawarushia hiyo ugonjwa, unawarudishia. Wao wanagonjeka, wanaendelea kufanya kazi, na wewe ukigonjeka wanarudi kufanya kazi. So sijui by the way, kama kuna mtu anaelewa hiyo kitu apande hapa juu atuelezee. Yeah. So watu wa tap tap screen, masaa ya kupanda imefika. Leo siongei sana. Siongei sana, nataka kuwashukuru watu wa The Lucky Mum Family, tushirikiane. Mungu ametutoa mbali by the way, tunaenda kumaliza mwaka. Tumebakisha 3 days tumalize mwaka. Mungu ni mkuu by the way. Kama penye huko, ombea mwenzako mwenye ako mahali. Maisha sio rahisi. So wacha nipandishe watu tuendelee na show. My love told me that things he had from Nigerian lady. By the way, if you have any information about that, we want to know what is going on.
Because mimi niliambiwa lakini sikuielewa vizuri. Yeah, Diamond anasema we thank God for this far. Mary, mambo?
Poa sana.
Karibu kwa show.
Asante.
Au umepotea? Hii, unaendelea aje?
Ni kuzurura na kwanga offline sasa.
Hey, hebu mmefikishana wapi na anti yako? Mnaendelea aje?
Si tunaendelea poa sana.
Mm. Umeshazoea maisha?
Mm.
Umeshazoea?
Asaini. Sahi nimezoea.
Mm. Kunyeshe kusinyeshe uko sawa?
Yeah, lakini ako tu poa, haja change, sijaona akichange.
Mm.
Mm.
Na si umemaliza mwaka, Mary?
Sahi ndio niko 9 month.
Gai, umesukuma.
Nimemaliza 9 sasa.
Juu nakumbuka tulianza kuongea na wewe ukiwa 2 weeks.
Mm.
Hey, basi si tumekaa hapa hii show yetu basi si imekaa sana.
Yeah.
Tumeongea na wewe ukianza ukiwa na 2 weeks, tukikwambia, tukikupea maadvice za matakataka. Gai, nakwambia siku
Lakini uzuri akichange ako tu sawa.
siku nakwambia zinaenda mbio mpaka yani unashangaa. Kumbe tangu uanze hapa kama wewe uliingia mgeni ukiwa na 2 weeks, sasa uko na 9 months. So far unapeleka aje?
Mm.
Mmesherehekea Christmas?
Ya Christmas tulisherekea poa.
Mm.
Eh, hata alinipea time nikasherekea vizuri. Mm.
Lakini si mazawadi zako sahii zimejaa kama ulikuwa unazawadiwa kila wiki.
Ah, saa hizi imejaa. Saa hii hata saa hii nakwambia hata tuende mahali hata mimi mwenyewe nimwambie tu nataka yeye ananiambia sawa chukua.
Mm. Anza kutuma zingine nyumbani mapema.
Ako tu poa, haja change anything. Eh, nitatumanisha.
Akuwekea mzigo yako kwa kago mapema. Eh?
Yeah, napanga hata hivyo kutuma.
Ah.
Yeah.
Hiyo ni mzuri. So far unaweza ambia aje wale watu wenye wanataka kuenda Saudi Arabia saa hii, kama mtu anataka kuenda Saudi Arabia uko na advice gani? Petronila anasema like mama wake, mimi nataka advice hizo. Upande juu Petronila utuongeleshe. Mary, so far vile umeona Saudi Arabia unaweza advise mtu aje? Ule mwenye anataka kukuja.
Mi vile nimeona Saudi Arabia, kitu tu yenye naweza ambia mtu ni ukikuja huku kwanza tu usome kwanza bosi wako, umuelewe, ujue ni mtu aina gani na uone tu kaa unaona like mi nikiwa mgeni, mi nilikuja nikasema unajua contract yangu ya kwanza vile iliharibika na hii contract ya kwanza naona hii issue ya yenye mlikuwa mnaongelea.
Mm. Mm. Oh, yeah. But I'm having a show. I don't know. Let me open. Mningoje kidogo watu wangu. Kiasi tu, endeleeni tu kuongea. Mary, endelea kuongea.
Sa naona hii issue yenye tulianza kuongelea ati Waarabu kurushia watu magonjwa. Nikiona like my first contract, mi nilikuwa kwa nyumba ya shosho. Na hao shosho kuna vitu walikuwa na believe hadi hata nilikuwa nashindwa. Naona mtu ati kuna dawa inafaa ati kila mtu ajioshe nayo kwa familia mzima. So I was like, kwani hizi madawa ni lazima? Sa first day wakaleta hizo dawa, wakaosha gari, wakaosha compound mzima, nikasugua ukuta nazo sasa wakaniambia ati lazima nioshe nao mguu. Mimi nikamwambia ah, mimi I'm not a Muslim na mimi si, I don't believe on those things zenye nyinyi mna believe. Sasa wakaniforce wakaniambia ati mbona huwezi kosa kuosha mguu na hii maji na as familia tunafanya. So mi sikuwahi believe. Sasa nikaona hii familia by the way hawakukuwa watu sawa. Kuna vitu, kuna venye walikuwa tu yani wana believe on their things. So mi nikaambia mi huwa naomba, mi siamini kwa hizo vitu. Sasa hizo dawa zenyu zenye mnataka nioshe nayo mguu mi siwezi osha. Msichana akanimwagia dawa kwa mguu by force. I remember hiyo siku nikaenda nikaomba, nikaomba kwa room nikaomba.
Kesho yake, the following hiyo wiki tu yenye walikuwa wamenimwagiza madawa, vitu tu zenye zilifanyika kwa hiyo nyumba, au akaniambia ati we msichana, we ni kama we ni mchawi. Nakumbuka hadi wakanikatia wifi, wakaniambia vitu zilifanyikanga kwa hiyo nyumba, mara mtoto akaenda kwa choo, choo ikajilock. Wakaleta watu hadi wakang'oa hadi mlango. After that gate ikafunguka, ikataka kufunguka. Wakakuja wakavunja gate. Kidogo kidogo kijana huyu nyumba akapata accident. Wakaniambia we msichana we ni mchawi. Sasa mimi nikaambia mimi sio mchawi, mimi huomba tu. Lakini nilikuwa naona kuna vitu zenye hao walikuwa na believe zenye pia wewe hii yenye mnasema ati mtu anaweza kuwekelea ugonjwa, naona hao ni ukweli juu ka hizo madawa walikuwa wananiforce ati nioge nayo, mpaka mtu anakuambia ati na usipooga nao wanakumwagia kwa mguu by force. Sasa nikawaambia mimi naye ati hizo vitu, but nilikuwa nashukuru juu hiyo wakati walikuwa wananimwagia na nilikuwa naomba na nena nasema mi hata mkifanya nini hakuna chenye itanifanyikia. Anakumbuka walikuwa wanakuja wanachukua redio na hizo vitu zao za Kiarabu, hizo wimbo wananiwekea loud volume na wananiwekea kwa room. Alafu nauliza sasa, hii penye mi nalala na penye nyinyi mnalala ni mbali sana. Sasa hizi vitu mnaniwekeanga hapa na mi sisikizi. Juu nilikuwa napenda kusikiza gospel. Saa after kunikatia wifi, si mimi nilikuwa nimedownload mawimbo mingi. Saa most of the time nilikuwa nasikizanga tu za gospel. Wakaniambia ukisikia hizi wanaitanga hizi Allahu Akbar, ukisikia hizo sauti huo unazima simu yako.
Mm.
Mimi nikaambia sasa mimi niko kwa room juu first rule ilikuwa ati simu usitoke nayo kwa room.
Mm.
Usiingie nayo na room na mi room yangu ilikuwa nje. Sasa mimi nikauliza kama room yangu na penye nyinyi mko ni mbali. Sasa simu yangu inahusu aje na vitu zenye mimi nasikiza? Sasa tukaendelea tu hivyo. Sasa vile ilifika hiyo wakati hizo siku zenye walikuwa wananimwagia hizo madawa, alafu naona vitu zinafanyika kwa hiyo nyumba juu mimi nilikuwa tunaomba na naamini hakuna chenye itanifanyikia. Vitu zinafanyika one after the other.
Mm.
Mnalala tu mnaamka unajikuta ati sijui anasema ati tap sijui ziliharibika na wewe ulienda kulala kama tap iko sawa. Sasa mama akashinda akiniambia, aki we msichana we kama ni mchawi. It is like we ni mchawi.
Mm.
Nakumbuka wakakuja kwa room yangu wakamwaga kila kitu, wakamwaga vitu, wakacheck. Sijui walikuwa wanadhani mimi niko na nini, hawakupata kitu.
Mm.
Wakarudi. So tukaendelea tu hivyo, but walikuwa tu yani hawani, yani kuna vitu tu, kuna venye watu walikuwa wanadhani mi nafanya, but mi I used to, nilikuwa tu naomba, but hao walikuwa wanapenda madawa. Una clean nyumba unamaliza, unapewa dawa, unamwaga nyumba mzima, unaenda unamwaga compound, unaosha nayo gari, wanataka uoshe kwa mguu, ukikataa unamwagiwa. Sasa tukaendelea tu hivyo, tukaendelea hivyo, mimi nikaambia ikafika mahali sasa wakaona like mimi hizo vitu hazikuwa zinanishtua. Ndio hiyo issue yenye umesema ati kubeba kitu. Mimi walinitoa, hiyo siku nilitolewa nikirudi Kenya. In fact, hiyo siku, hiyo wiki walinifanyisha kazi. Hiyo siku nikamaliza kazi nikaambiwa niende. Nilikuwa nikishamaliza kazi nilikuwa naenda nioge, alafu ni juu walikuwa wanalala from wakishakula lunch wanalala wanaamka hiyo Allahu Akbar yenye hiyo ya saa 9 wanaamka.
Mm.
Sasa mimi nikamaliza kazi yangu nikaenda kulala, kumbe walikuwa wanani time. Wakaniambia msichana, enda ulete vitu zako, unaenda nyumbani leo. Tiketi yako ni ya kesho. Sasa mimi nikaenda nikaleta vitu. Kidogo naona mama polisi amefika. Wakanifanya search, wakanifanya search. In fact hata kuoga hiyo siku nilienda kuogea kwa ofisi juu nilipelekwa nioge nilale ofisi. Na walikuwa issue kubwa yenye ilikuwa imenini ati mimi walikuwa wananiambia mimi ni mchawi. Lakini sasa hiyo uchawi yangu mimi nilikuwa nashindwa mimi nafanya uchawi gani, na nikiingia kwa nyumba walinisearch. In fact walinisearch, wakaleta familia mzima wakaomba wakiswali na hizo marozali. Ami nikajiambia mi hizo as long as mi naamini Mungu, wacha tu nikae. Sa hiyo vile walinisearch wakachukua manguo zangu. In fact mi walibaki na manguo zangu karibu zote, panty, mabra walibaki nazo, majacket. Wakaenda, nikaambia sasa mimi nataka nirudi Kenya na nini. Hiyo siku wakaniambia, walikuwa wanatoa manguo wananiambia tuta replace anything yenye ilikuwa imeraruka, hata tu kama ni kanguo, kwanza vitenge.
Ukikuja Gulf kwanza usibebe nguo sana sana zenye zimeshonwa na vitenge. Ukienda kwa nyumba shosho, kuna dem pia ameniambia amehome na walichukua. Ati wanaamini unaweza chukua uzi ya nguo yao ushonelee kwa nguo. Sasa mimi nguo yote yenye ilikuwa kama ni nguo ya black imeshonwa na uzi ya yellow, walikuwa wanachukua hiyo nguo.
Mm.
Panti labda tu hata kama kameraruka kidogo ama kabra wanatoa. But panti mi walinibuyia moja na bra moja. Zangu zote walibaki nazo. Jacket walibaki nayo, bag walibaki nayo, wakaenda wakanunulia mpya. Reason being ati mimi nitaenda labda nimechukua vitu zao nitakuja kuwaroga. Sa ukikuja Gulf, mi chenye naeza ambia mtu usibebe vitu mingi. Mi hiyo first house ilinifunza. Usibebe vitu mingi, alafu pia hizi mavitu zenye huwa wanatupea gift. First una nini? Juu mi nakumbuka walikuwa wananipeanga kitu, tena baadaye wanakuja wanazichukua.
Fundisha.
Sasa nashindwa eh. Sasa mi hata nilishinda na kuogopa nikasema wa. Sasa vile nirudi nyumba ya pili nikasema kwanza bado nataka kuwapima. Sasa uzuri nyumba ya pili nilipata mwenye alikuwa huku, hakuwa ameenda. Sasa nikampata kuna vitu mingi ananiambia nilipewa na boss, manguo nini. Tukakaa naye karibu wiki moja nikaona tu yeye alienda na vitu zake hata sikuona amesearchiwa. Ah, nikasema hata mi nitazi accept lakini nitaziweka tu hapo juu si niko kwa nyumba yao. Eh, sasa mi naye naona tu ananipea mimi hata like huyo naye sioni kama maybe kama ata change juu Arabu no huwezi jua, but kitu tu yenye naweza ambia mtu usibebe vitu mingi, hata bag. Mimi in fact nyumba ya pili, nyumba ya kwanza ilinifunza. Nyumba ya pili nilienda hata bag nilienda nikachukua, nakumbuka nilienda mtumba nikatafuta bag ya 200 yenye hata zip ilianza kuharibika kwa airport, nilikuwa na fix na nilikuja na nguo moja yenye nilikuwa nimevaa na nguo yenye nitakuwa nitachange, yenye nikifika nioge ni change. But nashukuru nilipata watu wazuri walinipeleka shopping wakanibuyia vitu wakanibuyia manguo, but huwa nasema hata saa hii jumia hata pesa huwa wananipea, but siwezi tumia pesa yangu kununua kitu. Usinunue vitu zako mpaka ujue bosi wako ni wa aina gani. Juu unaweza kuwa unazinunua na hautaenda nazo. Kuna dem pia amehome last week ameniambia alienda bila kitu yote, manguo zake zilibaki, bagi yake ilibaki yenye alikuja nayo na alikuwa kwa shosho. Sasa ni kama au mashosho kuna vitu zenye wana believe sana, kuna vitu zenye wanaamini na sijui ni nini wanadhaningi tunaenda kufanya na hizo vitu. Hata mimi nilikuwa nauliza sasa, kama wewe ubaki na nguo yangu na mimi nimeenda sasa, mi nitaenda kukurogea nini? Mi umebaki hadi na panti zangu na siko safe. But sasa mi nilifikirianga nikasema polisi alikuja kwanza nilikuwa nimekataa nikasema hakuna vile nitaacha mapanti zangu unless mchome nikiona. Wakaniambia oh, hizo vitu wanaenda kuzibala, wakaleta kesi za zibala wakaziweka ndani. Sasa pia mi nikasema ah, kama wamekubali kuni release na niliona wamenipea hiyo exit visa walishanipea, nikaona kama wacha tu niende, naamini Mungu na nitakuwa naomba, najua kila kitu itakuwa sawa.
Mm.
Sasa mi nilienda tu nikiwa tu naomba, but vitu zangu zilibaki. Sasa ukikuja Gulf usibebe vitu, usijisumbue na kubeba sijui utununue nguo expensive. Hata hizo nguo mingi mi zangu zilibaki. Sasa ni hiyo tu ndio naweza wa
Juu by the way hata Linda bagi yake imebaki kwa huyo bosi wake, amenunuliwa jamba tatu na taiti tatu. Vitu zake zote huyo bosi amebaki nazo kwake.
mi, in fact hata hiyo ya document umesema, mi nakumbuka nilikuwa na last time nilikuja na ID yangu, hizo mapepa zote za sijui za contract hizo zote walibaki nayo. ID ndo niliinsist nikamwambia hii ni ID yangu, nilirudi na ID. But hizo vitu za sijui document, kitabu yenye nilitoka nayo shule, juu mi nilitoka shule kama nishapata contract, sikurudi home. Tuliendanga ofisi nikafanya medical tukatravel. Sasa hizo vitu zote vilitoka shule na nilikuwa na manguo mingi, hizo vitabu zote walibaki nazo. ID tu ndio niliinsist wakanipea.
So kwa hivyo wakati walikupea final exit ukarudi sasa tena Saudi.
Yes, walinipea nikaenda kwa ofisi nikauliza. Kwanza nilikuwa nimekataa kusaini kwa nyumba juu tulikuwa na wao, the familia wao. Na unajua mi walinitwanga hadi uchi. Imagine walinisearch hadi huko chini. Na polisi amekuja hapo na hiyo screening. Nywele walikuwa wanataka kuninyoa. Nikauliza reason ya kuninyoa nywele ni nini, wakaniambia ati naweza chukua nywele zao niweke kwa nywele yangu niende niwafanyie kitu. Sasa I was like nywele zenyu ni brown, yangu ndio hii ni black. Hata zangu ni matuta nilishinda nayo hizo hizo siku zote. Nilikuwa kwa nyumba one year 2 month.
How comes mimi nitachukua nywele niweke kwa nywele zangu, niende nifanyie nini nywele? Walikuwa wanataka kuninyoa. Nilikuwa nimeshuka matuta, huyo polisi akaniambia utanyoa. Nikamwambia sinyoi, wakaniambia nibomoe. Nikamwambia hizi matuta ni ndogo na ndio nilikuwa nimeshuka. Sina hiyo time na mmeshanipea pressure, mmenisearch, mmeshafanya kila kitu. Simu yangu kwanza walienda nayo wakaflash. Simu walienda nayo wakaflash ikarudi mpya. Walienda wakachange hadi motherboard yenye unasikianga sijui simu inachenjiwa motherboard inarudi vile ilinunuliwa. Akaunti zangu zote kama Facebook ilienda, TikTok ndio ilibaki. Facebook ilienda, hizo akaunti zingine zote zilienda. Ni TikTok tu ndio nilijaribu kudownload juu nilibuy simu. Hii simu yenye hata natumia sahii nilibuyngi airport ya Baha nikienda. Waliflash simu, sijui walienda wakafanyia nini simu. Wakanirudishia. Sasa nikasema ah, kama narudi safe na niko mzima. Kwenda ofisi wakaniambia kwanza shukuru wamekupea exit visa hawajakublock. Uenda nyumbani ufanye process ingine urudi.
Sasa ndio naulizia wale wengine wenye walipewa exit.
Niulize, niulize.
Hiyo exit ulitumia wapi, Mary?
Exit walinipea hii ilikuwa printed kwa karatasi juu wakinionyesha ticket ilikuwa ticket na hiyo karatasi ya kuna vitu nilikuwa ni sign kama nimepata all of my salary. Sasa tulikuwa hapo na huyo polisi kaniambia have you received all your salary? Ya hiyo siku alinisendia hapo, hata message haikuwa imeingia. Wakaniforwardia hiyo message ya nini ya bank yenye walikuwa wamenitumia salary, alafu akaniambia si, ilikuwa ina paper hadi nikaipiga picha nikatumia, nikawambia mnipee mniconnect. Nilikuwa natumia simu ya msichana juu simu yangu alikuwa ashachukua na huyo polisi akaenda nao simu. In fact nilipewa kwa ofisi, wakanipeleka ofisi, walinipea simu kwa ofisi. Sasa nikauliza agent, hii ndio exit visa? Akaniambia ni hiyo. Nikasema ah, oh, ni sawa, lakini sikusign. Nikamwambia mnaenda kusign kwa ofisi. Sasa kufika ndio nikasign hapo hizo have you received all your salary nini nini, nikasign, wakaweka stamp nao wakarudi.
Nataka kujua wakati ulitoka Kenya hiyo exit ilikusaidia wapi? Nataka utuambie pahali ilitumika wakati ulitoka Kenya mara.
Wakati nilitoka sasa, si nikirudi contract ya pili.
Yeah.
Yes, sasa nikirudi contract ya pili, si kitu yenye niliulizwa mimi kwanza nilifikanga Kenya juu nilirudingi kama sijamaliza mpango zangu, na nilikuwa tu najua lazima tu nirudi nijaribu tena, hata kama hiyo contract ilikataa. Sasa mimi nilifikanga Kenya, nakumbuka nikifika airport niliendanga direct kwa ofisi. Agent akaniuliza, nikaacha passport yangu juu nilikuwa nataka process, nikaanza process. Kwanza process waliniuliza exit visa na nikaacha passport. Sasa hiyo exit visa ndio ili so, waliangalia kama waliniambia kama umepewa exit visa najua hiyo hujablokiwa na unaweza travel tena. Sasa mi nikaanza process nikaenda home. Kwenda home nikapata nikaitwa, tulikuwa interview ya kwanza ikakuja sijui door to door, nikaenda interview. Kwenda interview tulikuwa wasichana 45, wasichana 42 wakapita, tukabaki watatu. Huyo mwingine akakuwa sijui ako overweight juu tulikuwa tunafanya interview direct na hao manini Waarabu kwa audio. Hao 42 wakaenda, watatu tukabaki, mwingine sijui alikuwa mgonjwa, hiyo ugonjwa tukaambiwa nini, mwingine alikuwa overweight, mimi nikaambiwa reason haukumaliza contract, question mark ikakuwa why. Sasa mimi kitu yenye agent alikuwa ameniambia juu hiyo issue yenye why haukumaliza contract huwa inaleta issue. Mi nilikuwa na nini, nilikuwa nasema nilikuwa nangoja mama mzee akafa. Sasa vile alikufa, mi nikaona nirudi Kenya juu waliniambia nianze contract afresh na sikuwa nataka. Sawa, hawakunipea wakaniambia haiwezekani juu haukurudi, haukumaliza. Sikupata hiyo interview. Nikaitwa ya pili. Kuja ya pili pia tukaenda bado hiyo ilikuwa bado house to house. Juu waliniambia kama hujamaliza contract ni ngumu upate contract. Tukaenda tena ingine, wakachukua wasichana, wakachukua wasichana, nikaitwa, wakaniuliza ati mbona haukumaliza contract? Reason tu yangu moja yenye nilikuwa tu naenda nayo yenye agent aliniambia niseme bosi wangu alikufa na sikutaka kuendelea na hiyo familia. Bado hiyo sikufaulu. Sasa agent akasema nikapata contract. Kupata contract nikaenda medical. Kwenda medical ikawa unfit.
Sijui damu, sijui damu ikakuwa iko nini, nikapewa hiyo date yenye huwa unapewa, sijui uende utumie hizo madawa, uende utumie nini alafu urudi.
Mm. Mm.
Sasa nikapewa after 2 weeks, kurudi bado ilikuwa chini.
Mm.
Ikawa si hiyo ilikuwa hiyo time ya Ramadhani ilikuwa inakuja, sasa wanataka mtu huyo boss aka cancel contract ati nimechelewa, sijui ashapata mtu mwenye alikuwa huku aka cancel the contract. So najua ni contract ya tatu.
Mm.
Nikasema ah, bado si lose hope. Agent akasema amepea hadi amenipeana kwa ofisi zingine yenye tafaulu ndio nitaitwa.
Mm. Mm.
Nikakaa kidogo nikaitwa, nikaambiwa ah, contract umepata, utakuja hii audio hizi saizi watu walikuwa wanatuma audio, utakuja utumanishe ufanye audio kwa ofisi juu nilikuwa tu within Nairobi. Nilienda tu home nikaona watoto na nikarudingi tu Nairobi juu ya hizi process.
Mm.
So kukuja nikafanya hiyo audio ikaenda through, nikapata contract, nikaanza hiyo process nikakuja. But mi nilirudingi nikijua juu nilikuwa na experience ya kwanza, vitu zangu zilibaki. Warabu wenye nilikuwa nayo kwanza walikuwa watu ni kama walikuwa tuna uchawi fulani juu vitu zenye walikuwa naamini, hata ukisikiza gospel inawauma.
Mm.
Wakati nilikuwanga prayerful sana, ilikuwa na kuna venye walikuwa wanasumbuliwa, unasikia wananiambia we ni mchawi, naulizwa mi ni mchawi wapi? Haya, nikasema sibebi vitu, hata nguo nilikujanga. In fact nilienda nikanunua nguo za mtumba. Nikasema sibebi vitu za expensive, sibebi bag expensive, sibebi anything, ID nikaachana nazo, document yoyote. Nikakuja hivyo. Hata nilikujanga na uoga, nikasema sijui naenda wapi, sijui. Nikasema lakini nilikuwa na Mungu, nikasema na nyumba yenye nitaingia, wacha tu iwe vile niko, niende niwaangalie. But nashukuru nikiingia nilipata changamoto pia juu nikiingia nikapata nyumba ya kwanza nilikuwa naona hata walikuwanga wale watu wenye waezi fanya vitu hata hivyo nikiona, lakini sasa hii ya pili niliingia nikapata shaona the biggest, sijui niite malaya ama niite nini. Nikapata ule mwara, yani aogopi mtu anaenda na wewe, akienda naye lodging ako na wewe, akienda na wewe ako wapi. Nikasema na sasa huyo naye nitaweza. Sasa ile ya kwanza nilikuwa indoors na vile nilikuwa nafanyiwa. Hii sasa ya pili ni ile unakuwa exposed, yani kila kitu yenye anafanya. Mwarabu ananyonga kwa kiti huku tu. But nilikujanga juu house hiyo nyumba ya kwanza hiyo shindano yenye nilidungwangwa hiyo nilikuwa nimedungwa shindano hapo nyuma ikakuja ikani affect.
Unaonyeshwa.
Nikasema hata after all alisema hiyo shindano ilinisaidia ili hata kama ilini affect but ilinisaidia kidogo juu hizi vitu huwa nafanya sijai kuwa na feelings. Sijui nyumba yenye mimi nakaa huwezi ishi kama uko na nini, unaweza enda hapa tu unaweza ya juu vitu zenye huyu mwanamke hufanya kama uko na feelings hauwezi toboa.
Kuna mchezo na kuambia.
Sasa mimi hiyo tu ndio naweza
So Mungu ako na wewe. So kwa hivyo kuna uwezekano Mwarabu anaweza swap destiny yako because hiyo msichana aliniambia ati kuna Waarabu wana swap destiny yako, wakiona uko na nyota wana swap, wanakurushia ugonjwa yao, wao wanapona, wewe unagonjeka.
yeah, sahii tushazoea.
Lakini ukipigana na maombi ugonjwa wao inawarudia.
Yeah. Juu mi nakumbuka hiyo nyumba ya kwanza hadi hao walikuwa wanatembeanga na vitu sijui kwa mfuko ya Mwarabu huwezi pata, huwezi kosa.
Msichana mwingine ndiye aliniambia akaniambia
Walikuwanga na tudawa wameweka hadi kwa nguo. Sasa saa zingine nilikuwa naosha nguo, unapata unaenda ukimwambia ni kama ameshtuka. Alafu sasa akaniulizanga, kuna siku tu huyo dem akaniuliza niambie who are you, who are you? Yaani walikuwa kuna tu vile walikuwa naamini niko na power zingine zenye sio kawaida. Juu walikuwa wananiambia tumekuwa na mashagala but you are so different, who are you?
Hata Minikete anasema I was once in a certain house I used to pray hivyo ndio nikarudishwa ofisi.
But sasa
We, kumbe ni kitu serious inakuanga.
yeah, inakuanga.
Kuna mtu anauliza kama ikama, kuna mtu nimeona comment section, niliona mapema akiuliza kama ikama unapewa ukiwa Kenya ama ukiwa Saudi. Ukishafika Saudi after 3 months huwezi pewa ikama ukiwa Kenya. Nimeona mtu akiuliza na uko na mbio eh? Ikama ukishafika pale ndio utatengenezewa, sawa? Nimeona mtu akiuliza, na tena kuna mwingine nimeona hapa anasema ati tarehe 2 atatembea uchi juu alikopesha bosi wake 20 real. Sasa unataka kutembea uchi inakusumbua.
Nini inakusumbua? Mbona ulipeana pesa halafu unataka kutembea uchi? Ati utatrend? We, achana na hiyo mchezo na watu wasipeane mabosses wao pesa, msikopeshe hao watu pesa. Watakudisappoint by the way. Be very careful. Sasa na ukiona mtu hataki kukulipa pesa yako kwa mkali, usiendelee na kazi kama hujalipwa. Juu nimeona msichana mwingine ako Oman mwenye niliwaambia jana, bosi wake anamwambia aende nyumbani atamtumia pesa akishafika. Na tayari ako na pesa yake ya miezi 2 na hataki afanye kazi. So mkuwe keen, mtu asikatalie pesa yako. Unamaliza mwezi unalipwa. Yeah, so watu watap screen na mshare the video. Najua kuna watu wengine wa sahii wajui kama tumeanza show na hii show inasaidia sana. Kuna msichana alikuwa hapa hivi ni kama ameshuka chini, alikuwa anaitwa Bella. Amesema ako kwa ofisi juu alikataa kupeana simu yake kwa boss. Ameshuka chini, I wish angebaki hapa juu atuelezee. So thank you, Mary. Miss Independence, boss wako ameenda.
Like mom,
Mm?
like mom,
Mm.
Yes.
like mom.
Yes.
Hello. Nataka kuongea haki, muko aje? Habari zenu?
Tuko poa. Tuko poa.
Haki mi nataka advice kwenye imefika ni maombi tu. Eh. Sasa unakumbuka ile story yenye nilikuambia ya huyu kijana kwenye ninakaa nakaa kwa beti mama.
Tukumbushe tu bado.
Kwenye ninakaa nakaa kwa beti mama.
Watu watap screen. Eh.
Sasa kuna siku yenye sasa ndio nimemaliza mwaka. Vile nilimaliza mwaka hivi, nimeanza kuona vituko ananifanyia vituko vituko vituko, mi nanyamaza. Lakini at long last nilikuwa nimeambiwa si mzuri. Mwenye alikuwa anafanya kwa hii nyumba walipatwa wakiwa wamelala, unaona? Sasa ilifika siku moja, hii ilikuwa wakati wanafunga shule last year, wanaenda kila mtu wanaenda kusherekea one week, 2 weeks. Sasa kuna siku yenye huyu mshosha akaenda, familia yote sikaenda kabisa, tukabaki na msichana mwingine anafanya kwa kijana na mimi. Asubuhi huyo msichana akaniita akaniambia kuja nikuambie. Nikamwambia ni nini? Akaniambia huyu kijana ananisnap kwa matako. Nikamwambia mi sijui hayo, na nilikuwa nimeambiwa wakati niliingia kwa hii nyumba na huyo msichana yeye alitangulia 3 months before me.
Nana, thank you.
Akaniambia huyo msichana alifukuzwa sababu ya alipatwa amelala na huyu na huyu, alafu kuwa careful, huyo kijana si mzuri. Hiyo ikaisha,
Nana, thank you.
Mi nikanyamaza. Vile nilinyamaza, kumeenda kumeenda, niko na miezi 7, 7 hapo 8. Msichana huyu mwenye anafanya kwa kijana, kulikuwa na Indonesia, alikuwa anamrushia ice, ni kama kuku inarushiwa mahindi. Tuko karibu kwa barabara. Sasa alikuwa anarusha hizo ice kwa barabara, ndio msichana aokote. Nikakuja nikaambia msichana, unaokota hizo ice, unajua ni saa nini na sitakuletea shida juu mimi niko juu, alafu nateremka kwa nyumba yao chini. So nikamwambia achana nazo. Sasa vile siku moja bosi wake akaona huyo kijana akirusha hizo ice.
Kuna mtu naona hapa anatangaza tangaza kazi, nimemmute na nimemblock. Kuna watu wataibiwa hapa, ndio maana niko very keen na kitu nafanya. Kama kuna mtu hapa anajitangaza makazi zake hapa comment section, this is the wrong place. Na kublock. Endelea Petronila.
So bosi wake akaona hiyo siku huyo Muindonesi vile ana drop hizo ice. Huyo msichana hakuchukua, yeye aliendelea kufagia na akatoka. Akasiacha hapo. Huyo Muindonesia akapita, akaona huyu msichana hakuchukua, akaenda akaspeak. After 32 days tena akafanya hivyo. Nikaambia msichana, ambia bosi wako na leo amefanya hivyo.
msichana akaambia bosi wake. Vile aliambia bosi wake, hiyo ikaisha. Alafu sasa bosi, bibi ya huyu kijana, huyu bosi mwenye msichana anafanyia, akaniita akaniambia hiyo si poa, unajua mlikuja huku kufanya kazi, sikia huyu msichana mwenzako vile kumeenda kumeenda. Nikamuuliza ulimuona akichukua? Akasema hapana, lakini na sisi tukamwambia hapa tulikuja kazi, hatukukuja kutafuta wanaume vile mnafikiria. Sisi tuko na watoto na tuko na familia, kitu yenye tulikuja ni kazi. Ndio sasa na yeye akanipea stori ya huyu msichana mwenye alikuwa hapa kwenye niko. Sasa shida imetokea hapa. Nikifika miezi 10, huyo kijana nilikuwa naoga, bafu yangu iko nje lakini haina maji moto, na kuna hii ya shosho yenye wanaoga, niliambiwa niogee hapo, hakuna shida. Tulikuwa tunashare, hata saa hii tunashare choo bafu. Juu room yangu iko separate, haina choo, haina bafu. Sasa tunashare hivyo. Siku moja nimeenda kuoga, hakukuwa na mtu. Nikasema wacha nioge haraka haraka, si ni mimi peke yangu niko. Nikaoga nikamaliza. Kwangu iko room yangu iko direct, natoka kwa bafu ya huyo mshosho na kuja direct. Nikafanya nini? Nimeoga nimemaliza, nikasema hakuna haja ya kuvaa trouser, wacha nivae hii uniform, si ni kama dress kwenda chini ni refu.
Mm.
Nipige step mbili, nimefika kwa room yangu. Juu nilijua hakuna mtu compound hata mmoja. Vile nimevaa hivi nimetoka kwa mlango sasa niingie kwa room, nitoke kwa mlango ya nje kabisa nikuje kwa room yangu. Ha, nikapatana na huyo kijana ako kwa room. Ako kwa room sasa hii ya mshosho yenye iko karibu na bafu yenye nilikuwa naogea. Nikajiuliza, kwanza sikujua kama ni yeye. Nikajiuliza mbona shosho amekuja na hajaniita, juu akikuja lazima aniite, ajue kama niko. Hakuniita, nikasikia AC ikiguruma. Nikasema ala, kwani shosho alikuja saa ngapi? Mi nikarudi kwa bafu, nikavaa trouser yangu, nikavaa uniform kama kawaida, nikatoka. Before nitoke, nimefika hapa kwa mlango, kijana akafunga mlango na niambia kuja. Amesimamisha hiyo mchuruzi yake. Nilisema hapa ni kubaya, nifanye nini? Eti kuja kuja, nikamwambia mi sitaki, no need of that. Kakuja akakaa kwa mlango kabisa. Nikamwangalia, nikamtime, nikamfuruta. Juu nilikuwa na sabuni kwa mkono. Nikamfuruta, nikatoka nje na nikarudisha ile mlango, nikaingia kwa rumu yangu. Sasa from there imefika imeenda sasa, huyu shosha akienda mahali hakipaki peke yake, anashinda hapa akisurura akisurura akinifuatafuata. Sasa hii wiki vile imeanza hivi, kila siku anashinda akikuja akiniita nimpelekee kitu, amesimamisha hiyo mchuruzi, amesimamisha hiyo mchuruzi. Anaanza kuniuliza mambo haiko eti huko. Nikamwambia mimi ni mkubwa kwako, niko na miaka mingi sana, halafu wewe ni mtoto wa juzi juzi, wacha kunisumbua akili. Hiyo ilikuwa jana. Leo shosha ameenda, sijui alimpeleka kwa msichana wake.
Kidogo tu, kidogo tu, simamia hapo kidogo. Petronila, kidogo tu nisome hii comment kutoka Tanzania ndio tuendelee. Lakini Kisi Gali anasema lakini pia wewe ulifeel, alafu anacheka. He. Anita Jackson anasema Wakenya nawapenda sana, mnasaidiana sana, Mungu awalinde. Natamani kuwa Mkenya, Watanzania wasaidie haki. Karibu Kenya. Tuendelee Petronila. Eh.
So nikafanya nini? Sasa leo jana alikuwa hapo nikifagia mshosho hakukua. Ananiita nipeleke nitoe ufagio kwenye nimeacha, na hiyo si kazi yake. Ananiita karibu niende karibu kwenye hako, lakini mimi siendi. Naangalia hivi nasema hii ni mjinga. Anashinda kusimamisha hiyo mchuruzi yake hapo. Leo sasa vile amepeleka shosho akarudi. Kapata nimemaliza kupika kila kitu. Kaniuliza, ndio nilikuwa natoka kitchen. Nikamwambia, akaniambia umemaliza kupika? Nikamwambia eh, nilikuwa naelekea kwa room. Akaniambia nipee lunch. Nikachukua chakula, nikaserve, nikamletea.
Nikamuuliza, mshosha hakuli? Akaniambia hapana, mpaka anakuja mpaka saa atakaa huko kwenye ameenda mpaka saa 11. Nikamwambia sawa. Nikampea chakula. Ile time yenye nampea chakula akatoa kitambaa yote leo. Akatoa kitambaa akiwa hapo kwa kiti. Mi nikajifanya sioni, nikarudi kitchen, nikaosha vyombo, nikamwacha hapo akikula. Kidogo kidogo akaniambia nimemaliza kukula, kuja utoe vyombo hapo. Nikaenda kutoa. Bado amefungua hiyo kitambaa, unaona kila kitu. Sasa nashindwa mbona ananifuatafuata hivyo na sasa nifanye nini? Mi sina haja na yeye. Na nilimwambia sasa imefika mahali mimi nilikuwa namheshimu, hata kwa rumu akiingia natoka nikifanya kazi hapo, lakini sasa imefika mahali aniheshimu. Sasa leo imefika mahali ametoa kila kitu, nimeona nje.
So watu wanitapia screen at least mufike 40.
Nashindwa sana.
Niko na maswali Petronila, utatujibu maswali yote. Watu wa tap screen. Watu wa tap screen.
Eh,
Huyo shagala wa kwanza ndiye aliharibia wengine sana. Huyo kijana hata waipatia shagala amani. Hiyo ni comments nasoma. Unafaa kutembea na kisu sasa. Watu wa tap tap screen, watu wa tap screen na mshare kabisa because we want to learn. Hii show tuko na hii show kwa sababu ya maswali kama haya na pia we learn what is happening from the ground. Lakini wewe Petronila pia anasikia kukugonga ngumi kidogo, lakini wacha tukufikie. Tunakuja. Watu wa share video na mtap screen. Nitawaulizia maswali kwa Petronila. Na Petronila unaongea kama wewe ni mtoto mdogo. Nasikia unaongea kama uko na mtoto mdogo, kama wewe ni mtoto mdogo.
Imagine,
Hmm?
imagine hivyo ndio ninaongea by the way, si eti na change, hivyo ndio ninaongea.
Na ninataka uniambie reaction yako inakuanga aje mpaka anasimamishanga haya ama ananyonganga hiyo kitu alafu inasimama akisha kuona. Like mbona wewe wakati unampata lazima uione kaa imesimama? Reaction yako inakuanga aje?
Sasa hapo ndio si mimi sina haja na yeye, namwangalia tu, napita nikienda shughuli zangu. Kwanza nikiona hivyo mi siwezi taka aniongeleshe.
Juu unajua alafu ina depend vile una react. Na ina depend vile una react Petronila. Ina depend vile una react kama hiyo siku ulitoka kwa bafu like ukali yako inakaaje? Ukali yako inakaaje?
Ai, yangu ni mbaya.
Ukikuwa mkali unakaaje?
Yangu nikikasirika siongeleshi mtu.
Na inaweza kuwa mbaya na mtu arudie tena.
Nikikasirika siongeleshi mtu, na nyamaza tu.
Kuna mtu anasema unafaa kuassume na kama hujamuona, lakini si unaona ameenda kumpelekea chakula, anafungua nini? Lakini nasikia kama bado ukali yako haija make sense kwake. Juu kama anarudia rudia.
Sasa ndio nataka
Avoid eye contact and weka sura ya kazi.
sasa ndio nataka sasa hiyo ndio nafanya kama sasa saa hii nimefua nguo zangu nimeenda kuanika. Ndio hiyo amefungua mlango, yani dirisha, amesimama kwa kitanda akiwa anaangalisha hiyo mchuruzi yake nje.
Kuna huyu mwanaume anauliza like, mom, my question is me my wife aliendanga Saudi amerudi na hamu, ana hamu na mimi, kwani huko kuna nini?
Unaona?
Maybe alidungwa shindano mbaya. Ameomba advice. By the way, ni advice ameomba, lakini pia lazima tumuulize kidogo kidogo. Obvious Petronila ni sio ati ni mgeni hapa, anajua kenye tunauliza. Ni ndio nilikuwa namuuliza, yani huwa anakuanga mkali kwa kiwango gani? Ndio maana namuuliza anakuanga mkali kwa kiwango gani? Kwa sababu ukikuwa mkali vizuri vizuri, trust me, hata kukaribia, hata hiyo chakula hata kuambia umletee, ataenda mwenyewe ajichukulie jikoni. Like ukikuwa mkali proper,
Hiyo ujinga anafanya wakati hakuna mtu, akijua ni mimi peke yangu niko.
Ukimwangalia vizuri mtu unaweza tingiza hivi anguke, like unaweza jaribu self defense.
Ah, nikitupule kabisa, hawezi niweza, hawezi.
Na mbona hujajaribu hiyo kitu kidogo ya kumsukuma hata umugonganishe kwa wall?
Kidogo tu.
Sasa na
Hapa tunatafuta suluhisho wewe. Unajua ajui like ajui kama unaweza pigana. Unajua yeye amekuwa akikupima, ajui kama unaweza pigana. Akukujie tu hivyo ati anasimamisha tu hivi.
No,
Na
mara ya kwanza walikuwa wananiogopa siku yenye tulikosana na madamu mwingine mwenye niligonga mtoto wake.
eh.
Nikakuja nikaambia huyo madamu, mimi sikugonga mtoto wako, ni kumfukuza, nilimfukuza aache kunipigia kelele na aache kuniita, nimesikia. Wakaitana, nikawekwa kwa mkutano siku ya ilikuwa last Ramadhan. Nikaitwa kwa mkutano. Vile niliitwa kwa mkutano nikawaambia mimi sikuwa na makosa. Alafu wakafikiria vile nilitingisa huyo mama nikimuonyesha vile nilifanya mtoto, wakafikiria ninamchapa. Wakaniogopa tangu hiyo siku, hata huyo kijana aliniogopa. Sasa amekaa kaa ameona huyu msichana anaenda kumaliza contract, ndio maana amerudia hiyo ujinga.
Na wewe mwenye hata umewahi tingiza watu wakikuona, alafu unaogopa kutingiza hako kamoja kakiwa kamesimama karibu na wewe, ama wewe umeogopa pia.
Ah ah, no, naongoja tu,
Unajua unaweza jiamulia tu siku moja uamue hata kama utamwanza na Kikisii, umupigie nduru alafu ukimtingiza, alafu hata wahi kukaribia.
namuongo namuongojea tu kimakusudi, namuongojea tu.
Eh?
Sasa nilihama kwa hiyo bafu, naoga na bafu yenye iko nje na maji baridi. Naongoja tu siku yenye hatajaribu kufika karibu na mimi, atajua ajui. Hivyo tu ndio nafikiria.
Alafu unapiga nduru ya Kikisii, unaongea na Kikisii, ukimtukana maneno mingi mingi ya Kikisii alafu achanganyikiwe.
Alafu ni kama anajua ni vibaya anafanya, sababu by the time yenye nilikataa siendi kila mahali kufanya kazi, walikuwa wananipeleka wanasema kijana wetu si mzuri, kijana wetu si mzuri. So mi nikawaambia mimi nilikuja kufanya kazi, nikawaambia mimi nilikuja kutafuta kazi, si mwanaume nilikuja kutafuta.
Very thank you.
So mimi niache tu kwa compound, hakuna mahali kwenye ninaenda na hakuna kitu yenye. Sasa ni kama waliona huyu mshoshari, walikuja wakafikiria huyu hapana. So mimi niko namuongoja tu.
Wewe kuna watu wanauliza kama ako circumcised. Mnataka kwenda kumcircumcise. Mko na maneno, unaona? Mkijua kama ako circumcised mnyonge na yeye ama. Watu wengi naona hapa wanauliza kama kako circumcised au wana circumcisiwa by the way wakiwa wadogo, wakizaliwa.
Wakiwa wadogo sana, yaani huyo mwenye anauliza hivyo hajawahi ona watoto wa huko ama hakuna watoto vijana hapo kwenye ako.
Eh, wewe deal na yeye huyo wewe na unakuwa mlezi wewe.
Sasa
Wewe Petronila uko mlezi. Mpigie nduru ya Kikisii na umwambie haramu. Atasonga nyuma hata kuchezea siku ingine. Ataona kumbe guy ule wa kwanza ndiye alinizoesha vibaya. Na unajua hao wasichana wenye wanapendanga kuangusha bendera kwa hao vijana wa nyumba, mnaharibia wenye wanaingia. Kwa sababu sio kila mtu ako na akili kama yako. Na watu wanapenda kuangushia hao majadongi bendera na hao vijana wao. So wanawazoesha mpaka unaulizwa, kwani wewe uko tofauti na ule mwenye alikuwa hapa? Yes, wewe ni tofauti, you are not the same. Unaona?
Hivyo ndio niliwaambia, sababu mwenye alikuwa hapa sijui alikuwa Muindonesi. Nikawaambia mimi ni Mkenya original, si Indonesi.
Unaona? Wewe hata ungekuwa umeshakuja hapa utuambie vile ulimtingiza, sio mambo ya kusema ati tupe hadi. Mkisii anauliza advice hapo ni wapi sasa? Hiyo ni mchezo uko nayo. Hiyo uliza advice my dear, unatingiza. Unatingiza ndiye anasema kai huyu ni muuaji penye alitoka ni kama aliua. Unamkumbusha unamwambia mimi niliua wanaume 10 Kenya. Wewe ni sosa, alafu anasonga nyuma hata kukaribia. Nani anataka kukufa?
Kwanza leo nilikuwa namuongoja.
Unaona?
Imagine ameacha kunawa mikono nje, sinki ya nje, amekuja kitchen. Nikamuongojea tu ajaribu kunigusa hata nguo. Leo angeona. Leo angeona moto, singembembeleza juu shoshi hayuko.
Na ni kama pia unajua pia ukitaka kupigana ni kama pia instinct zake zinamwambia wewe huku ni kubaya. Ni na ita depend utakuwa unakasirika pia wewe. Kasirika kama kasirika officially. Kasirika officially. Wacha mchezo. Kasirika.
Sasa hivyo ndio kumeenda leo, nimeshangaa naona.
Huyo amesema ati bati la kubamu, naona Petronila kuna kasura kazuri, ndio maana jamaa kuna feelings. Hao hawaangaliangi sura, hata ukikuwa ong'ong'o juu wanataka wakudunge simu tu, hawaangaliangi sura. Wacha nikwambie basi.
Lakini huyu kijana ni kama ako na hiyo tabia. Siku ingine kuna sister ya mshoshi alikufa. Vile alikufa, familia zote zikaenda huko. Akachukua gari yake moja kwa moja akaenda kwa shagara mwingine, kwa madam mwingine. Akaenda kafika hapo, huyo shagara sasa ndiye alikuwa anatupea story. Akamwambia eti nakupenda nini nini. Huyo msichana akampepea kisu akamwambia nikudunge ama nipige simu kwa madamu. Alimwambia nisamee.
Kwani wewe hauna kisu kwa hiyo nyumba?
So akiishi ai, mimi huyu siwezi tumia kisu. Huyu siwezi tumia kisu, kisu ya nini huyu?
Wewe umekosa hiyo kisu.
Umtode sura ya kazi. Mtode sura ya kazi sasa hata wewe tembea na kisu.
Umeona si hata Gloria anasema si hata wewe ufanye hivyo.
Eh.
Juu familia yao wanamjua sasa ni wewe utajaribu.
Hapana, mimi ni
Simwangalie na jicho moja kali sana kama Mkisii, mbona unampembeleza sana Wakisii wanakuanga wakali hawa. Mimi mtu kama huyo naweza nikamfungia kwa choo mama yake akuje kumfungulia haki walai.
Hai, acha mchezo, acha mchezo. Huyo ulikuwa wa kumkanya kitambo sana.
Huyu namfungia kwa choo mama yake akuje akiuliza ni nini, nimwambie anataka kunitoba.
Wewe unacheza, wewe unacheza ukimfungia
Guy,
utamfungia aje sasa na milango yote konjisi iko ndani, si nje.
na hata hivyo wewe ujuange hao vijana wanalala.
Guy walai Mungu moja. Aki walai naweza nikamchapa kichapo ingine cha umbwa. Naweza nikamchapa vibaya sana.
Unajua hao watu
Lakini hata yeye ni kama
Hai. Wewe ni
wanalalanga na mama zao.
hata yeye anamuogopa.
Mkisii wa wapi kwanza nikuulize Petronila?
Unajua hao vijana wanalalanga na mama zao.
Wewe ni Mkisii wa wapi?
Emi,
Hmm?
Naam,
Emi, unajua hao vijana wanalalanga na mama zao na atakuja aseme ulikuwa unataka kumrepu ndio maana
Wewe ni Mkisii wa wapi? Eh.
Kwetu ni Kero,
umemfungia kwa choo.
kwetu ni tuseme ni Wanyamira, ni Wanyamira.
Walai mimi naweza nikampiga hadi akufe. Mimi nakuanga na roho ingine chafu.
Emi ni Wanyamira.
Wanyamira na unakuanga mjinga hivyo. Kama mimi madamu wangu aliniletea upusi hapa wakiwa na bwana yake. Bwana yake amesimama hapo. Nikamwambia madamu, umesema hivyo eh. Sawa, nikavaa uniform. Nikamwambia saa hii nataka ubebe gari unipeleke kwa ofisi. Nakwambia hakuna gari alichukua, ni kuniomba na niomba msamaha kwake. Nilimwambia utanijua hujui hapa kwako. Akapiga simu kwa ofisi.
Mimi kuto
Akaambiwa huyo akikasirika na kuanga hivyo, labda ulimkosea huyo, hajawahi kosa kwa ofisi. Mi nafanya house to house. Na alikatazwa akaambiwa huyo ukicheza na yeye utajua. Aliambiwa na Mwarabu mwenzake mkubwa wetu. Akosei mtu hivyo, kuna mahali ulimkosea na aliitikia alinikosea. Wewe Wanyamira unapembeleza mtu.
Ah. So umeshapata advice Petronila. Next kuja hapa, ukikuja hapa utuambie ulifanya nini, tusikie kutoka hapo. Umeshapata advice
Unajua hata unaweza ukamwangalia jicho tu,
na nita
ya kukutia nguvu.
kumwangalia jicho tu bila kumgonga jicho.
na kuhakikishia akiendelea hiyo ujinga before ni sahii nimepakiza miezi 8 nitatoka hapa kama amelia.
Hmm?
Nitamfuruta hiyo kitu mpaka ikuwe mrefu.
Lakini hata unajua pale kwenye unapika jikoni akikuja pale, hebu endelea kupika, lakini jicho ukiwa umependua pande hii, unapendua jicho ingine kali sana, lakini unaendelea kupika tu. Hawezi simama hapo jikoni.
Akuja akujangi, leo ndiye amekuja juu kuna dirisha yenye na
Na nikuulize swali hapo kwa bafu, juu ulikuwa unataka kukimbia ukiwa na hii uniform, umesema hukuwa na trouser, ulikuwa na uniform tu mrefu. Ulikuwa unataka kukimbia kwa room uende kuvaa nguo juu hakukuwa na mtu, ukasikia AC imefunguliwa, ukapata ni yeye, si ndio?
eh, eh,
Ukarudi kwa bafu kuvaa nguo. Sasa juu alikuja hapa kwa mlango akafunga mlango, ulifanya aje ukatoka?
Hapo nilimtoa mbio kwa hiyo mlango, kwani angenifanya nini? Juu nilirudi nifae
Wakati ulimtoa mbio ni sawa, wakati ulimtoa mbio kwa hiyo mlango ukatoka. Kutoka hapo hakuenda kuogopa tena.
Imagine ya akuogopa, ni kama vile nilimfuruta tu siku, yani anaona hiyo ni kitu bure kabisa.
Huku mfuruta vizuri,
Ndio wewe umsukumangi na nguvu wewe Petronila. Wewe umusukumi na nguvu.
huku mfuruta vizuri, huku
Wewe
Wewe ndo unamuonesha
mfuruta vizuri.
hujamsukuma vizuri wewe.
mchezo. Wewe ndo unamuonesha mchezo
Wewe hujamsukuma vizuri.
Ungemshikanisha pale kwa kona, ungemtoa kwa mlango umshikanishe kwa kona vizuri hivi dakika 2, atoe jasho, Angerudi hapo tena na hiyo tabia.
Penina. Actually ungevuruta hiyo mjurusi yake umvurutanishe hivi na umurushe nje.
Hapana,
Ai.
Yeah.
hawa ukifuruta mjuru sikana kufa. Hawa wanakuanga dangerous sana. Muweke kwa kona tu, lakini si kushika vile ile unaweza ukashika mkisi mwenzako. Kushika ile yenye yani unamwangalia macho mbaya na kumshika atoe jasho, hawezi rudia.
Ah.
Juu huyu ukigonga unajua ni hivyo.
Hey, mi na hasira zangu siwezi nikubali hiyo ujinga, sipendi ujinga.
Huyu kuna design unaweza ukamfanyia yani mi naona naweza nikamuonyesha mambo mbaya kwa hiyo nyumba walai.
Wewe ndo unamuonesha kagame kaku mnakimbizana huku na huko huku na huko.
Hadi asa ai, unajua hadi kwa hii nyumba, haki niliwashinda hadi waliuliza.
Yaani unaona Emi anasema ukimsukuma kwa kona hivi mpaka sweat. Emi anasema umsukume, yani unamtingiza yeye anaona tu next huyu anataka kunifanyia nini hadi asweat ndio umwachilie.
Damu inasimama.
Hiyo tu.
Eh,
Juu hajui kama ulikuwa umejipanga.
Sasa next
wewe sijua kama ulikuwa umejipanga.
hivyo ndio nitamfanyia tu.
Unajua
Eh.
Kata panic, damu itasimama.
nakuambia guy, mi nakuanga guys, mi nakuanga mubaya. Haki madamu wa hii nyumba nilimwangalia kumwangalia tu. Akatuma msichana mwingine aniulize natoka wapi. Juzi hivi. Kuna madamu alikuja hapa kananisumbuanga, nalinda mshosho. Huyo mwanamke akaniuliza, nikamwambia natoka Kenya. Nikasikia pale wakisema Kenya machununa.
So Petronila, wewe tumia nguvu yako vizuri.
Nikanyamaza. Unajua Wakenya ule unakuwa serious kama unataka kumnyonga, lakini we ndani yako unajua kila kitu unafanya. Hawezi rudia. Wanakuanga na ujinga sana hawa watu hawa. Kwanza kama mwanaume unatoka unaona ukitoka pale kwa stairs kama umeshuka kutoka juu umetoka kuoga unakuja chini.
Mm.
Anakuangalia ukishuka kutoka juu, ukipenduka ukienda side hii, macho iko nyuma yako. Yaani hadi unashindwa kwani hawa watu wanakuanga na tamaa gani? Kwani hawananga mabibi ama watosekangi ama wanataka aje?
Huyu wa hapa hata ni ako na 26 years.
Huyo bado anahesabiwa mtoto.
Sasa huyo ni mtoto bado.
Eh, si niliambiwa yeye ndio nakuja kufanyia na huyu mshosho.
Eh, lakini usipembelezane na yeye, yeye na yeye.
Sasa si basi akae afanyiwe kazi ama yeye aliona kazi ya kufanya yeye kazi yake ya kufanyiwa ufanyie shosho, yeye ya kufanyiwa ni ya kukulana tu.
Kuna mtu anasema ati
Hiyo ndio yake yeye amechagua.
Sijawambia, nilienda kuna siku yenye tulienda kwa msichana wa shosho, tukienda kulala naendanga, lakini kama hatulali siendangi na yeye. Kurudi, niliacha room haufungi, nikaacha sweta zangu karibu kwa mlango hivi sasa kuna kiti yenye inakuanga hapo, shosho anakaa akiomba. Nikaacha sweta zangu hapo nikasisahau. Nikashindwa kurudi napata sweta zangu zimeoshwa.
Ni nani aliosha?
alinyongea,
Ni yeye alikuwa, zilioshwa na nguo zake.
Ni yeye alifua na nguo zake.
alinyongea.
Eh,
Sasa alikuoshea kama bibi yake ama your
Si ati alimwoshea hizo
sasa ndio ninashindwa.
girlfriend.
alinyonga nazo, alinyonga nazo akajipanguza nazo akaenda akaosha. Hakuna kitu ingine. Ni ukweli
Imagine kuna nyumba nilianzia contract, imagine guys.
Hai,
Unajua kijana babake anatoka anarudi tu kulala na mamake wala. Imagine mamake amemtolea tu suruali kabisa. Ha, watu waonanga adabu.
kuna uwezekano si kama huyu analalanga kitanda ya mama yake.
nakwambia.
Unajua hawa wamama ndio wamefundisha watoto wao tabia mbaya.
Eh?
Wangekuwa wamefundisha watoto tabia mzuri, watoto wasiwafanya hivyo.
Alafu wakiwa wamekaa hapo, unaona tu amekaa vibaya na mama yake ako hapa anamwangalia.
Eti amekaa vibaya ama mama kwanza ndiye anakaa vibaya. Kwanza huyo mama alikuwa anapepa kasuruali kako na period na mkono, yani unaona kama kakitu unaweza ukashika na vidole viwili, unaona kama kakakitu kana kupoo, yani unaona kama kamekukasirisha kabisa. Anapepa kasuruali kako na period hivi anapeleka kwa mashini na huyo kijana ako hapo. Yani hawana adabu.
Lakini huyu mimi namuongoja tu. Kwanza ile siku yenye naamka asubuhi nikienda kitchen, tupatane hapo kwa mlango, nitamsukuma vibaya.
Ngoja nisome message hapa. Ngoja nisome huyu Nyafansi anasema Petronila kidogo, Nyafansi anasema like mama wake nisaidie nipate kazi, niliingia inbox ujai angalia please. Mimi huwa sitafutii watu kazi. Unaona wao wenye wako kwa box hapa juu.
Hao watu wa follow waongee na wao kwa inbox. Ndio maana nawaletanga hapa nawapea platform. At least unaona mtu mwenye ako Saudi Arabia akiongea unaongea na yeye. Unaona? Lakini mimi sina kazi. Mimi lakini nitawapatia platform ujue wale watu wenye unaweza omba kazi. These are the right people unaweza omba kazi.
Mwambie nitafute anipee nini?
Lakini kwa inbox yangu hakuna kazi.
Mwambie anipee chai nimupee house to house.
Follow huyo anaitwa Amy.
Yangu iko private.
Mbona huyo anaitwa Amy? Yeah.
Nitamfollow back. Mwambie afollow lakini nitamfollow back aniambie jina.
Nyafansi, Nyafansi. Akufollow. Baadaye mtu anataka kazi unafuata hao watu wenye wako hapa kwa box.
Na kuwe serious, mimi sitakangi mtu wa kunifanyia mchezo.
Wetu alitoka choo anavaa suruali kaa ako kwa sitting room. Watu wanajioneanga maneno.
Aki walai tunajionea maneno hapa, si wana, si mchezo. Tunajionea mambo mbaya sana.
Oh, Miss Independent, kuna kitu nataka tuambie. Tulikuwa tunasema kuna vile Mwarabu anaweza swap your destiny. So nilikuwa naongea hiyo kitu, huyu akasema kuna experience pia, wacha tumpe nafasi atuongeleshe. Mrs Independence, tuambie. Sisi tuko hapa. Yeah, karibu. Amy, yani Amy Nyafansi, follow huyu anaitwa Amy. Yeah.
Iko private, nitamfollow back.
Hi, mko aje?
Tuko poa.
Tuko poa, tuko poa.
So, hebu kwanza nikae chini jue hizi stori si za kusimama.
Hebu kaa chini utuelezee.
Mimi yake sijui nianzie na wapi. Unasikia vile na hema sijui niwaanzie wapi. Nimegojea waende.
Watu wa tap screen. Watu wa tap screen, huyu akiendelea kujipanga akae chini. Hebu tap in screen at least hata mfike 50K. Na mkikujanga mshana, hii mshana inakuanga tamu kama watu wana tap screen at least tuna learn na watu pia mnaweza share video. Mnaweza share mtap screen tufike tu 50. Miss Pendesi, ukikaa vizuri utuambie umekaa vizuri tukupee nafasi. Njoki, umeuliza nini? Kwani hiyo story ni inachoma aje mpaka unahema hadi hapa?
Hey, acha kwanza nikae chini kidogo nipumue.
Okay, watu wa tap screen. Njoki, unasema nini? Njoki. Miniketa anasema wacha nilete stool na chai mshene nayo napenda. Hii show ni inakuanga ya mshene by the way. Na kama uko na kitu inakusumbua hapa usilete kwa hii show. Ukiwa na mashida zako za matakataka ukae nazo. Watu wasipande hapa juu. Kuna mtu alikuja hapa akanitukana mpaka saa hizi nimekuwa serious na hii show. Hii show ni ya mshene piwa. Piwa mshene tu na kulani. Ukiwa na shida yako tukutane inbox. Lakini hapa hivi ni mshene.
I think I'm ready.
So tunataka kusikia vile mtu anaweza swap destiny yako. Uko ready? Okay. Tumekupatia chance.
I think I'm ready eh. Nimepumua, nimetosheka.
Okay.
So like mom, nilikujanga huku niko na almost one year.
Okay.
So madamu wangu alinianza time alinikujia airport. Akaanzanga na maswali akaniulizanga ati do you have a husband because I don't like ladies who doesn't have husbands. Eh, mi niko zile za kwani ananianza aje? Mi nikamwambia in fact niko na bwana na niko na watoto wawili. Nikaona amefurahia, nikaachana na yeye. So after tumefika akanionyeshanga nyumba, akanionyesha room yangu. Hiyo si unajua mtu venye anakuwa na excitement siku ya kwanza. Mi nikakuja nikaosha room yangu na nikaanza kazi. So ikiwa one week, huyu mama akakuja akaniambianga ati by the way huyu bwanangu ako na shida. Nikamuuliza shida gani? Unajua sasa ukiwa jadid lazima si lazima tukue unafuatilia privacy yao, unaona? Wewe umekuja kazi. E, akaniambia ati bwanangu ako na kidney failure, ati anatafuta mtu atampea kidney. Nikajiuliza mbona anakuja kuniambia anatafuta mtu atampea kidney. He, nikakuwa na questions kwa kichwa. So mi nikatulia, nikamwambia atapata tu, Mungu atamsaidia. Mi nikaacha story. So like huyu mama akakujanga alinipeanga nguo hiyo wiki ya kwanza, akanipea nguo.
Nimeblock hiyo Joy, aenda apumzike, asilete matusi hapa.
Huyu mama wangu akanipea nguo.
Haya tuendelee.
Like roho yangu inakataa kabisa. Roho yangu imekataa hizo nguo kabisa. Akaniambia, ah, hii itakufit vizuri, chukua uvae.
Mimi roho imekataa kuvaa hizi nguo. Nikaziekanga hapa kwa room. Pia saizi nakuanga hapa kwa room yangu, nikaziekanga hapo. Huyu mama akakuja the next day akaniuliza, by the way, uli try out those outfits? Ulisikia aje? Sasa ameanza zile questions za unajiuliza mbona ananiuliza hivyo? Like ulisikia aje after kuvaa? Mi nikakuwa na maswali nikanyamazia. So there is a time like mi ni mtu mwenye anaombanga. So kuna siku niliamkanga, mi naamkanga 3 am. Mi nikaamka nikaomba. Huyu mzee wa huku alifaint. Juu nilikujanga hii nyumba nikaanza kuotaota vitu zingine funny funny. Ati hii room ya madamu wangu walikuwa wameweka doli. Unaona doli, kadoli ka pink. Sasa nilikuwa naota nayo. So by the time nilienda kwa hii room ya madamu wangu nikaona hiyo doli yenye nilikuwa naota nayo. Unaona? So like kuna vitu wanakuanga wamejiwekea kwa hizi marooms zao. Unaona? So mi nikanyamazia. So madamu akakuja akaniambia asubuhi, by the way, bwanangu alifaint jana usiku hii masaa, na hiyo masaa ndo nilikuwa naomba. We, mi nikashtuka, mi hata nikashindwa kuongea, nikanyamaza. So kuna time alikujanga akanipea necklace. Akaniambia ati hii necklace nimeenda nikachagua nikaona itakufit vizuri. Mi nikashangaa zile za mbona huyu madhe ananipea hizi vitu hivyo? Huyu madhe akizunguka kwa nyumba na rosary naumwa na kichwa. Unajua venye wanazungukanga wakiombaomba, naumwa na kichwa, alafu huyu mzee wake alikuwa anazunguka nyumba. Nashangaa, ai, hapana, hawa watu kuna venye wako na mambo zao. So there is a time that alikujanga akaniambia, by the way umevaa hiyo necklace, unasikia aje after kuivaa? Sasa nikaulizanga mama yangu, huyu mama simuelewi, juu vile anakuja kuniuliza, hapana. So mi nikagojanga nikanyamaza. So hawa watu wanakuanga na nyumba mbili. Tukaendanga the other house huko Beirut, Lebanon. So time yenye nilifikanga hiyo nyumba nasikia roho yangu haitulii, like kuna venye mtu anasikianga hapana, kuna kitu inaendelea. Mimi nikaachangwa peke yangu, madamu wangu akatokanga, nikaanza kufanya cleaning cleaning pole pole juu niko peke yangu. Sijui kama ni monitoring spirits ama ni nini. Nashika kitu inaanguka inapasuka. Na niko na nguvu. Nashika kitu inapasuka. Hiyo siku nilipasua vitu nne very expensive. So mi nikapigia Waiguru wangu nikamwambia, nikilia, mi nikamwambia, hey, nimepasua vitu na sijui ni nini inaendelea. Unajua aliniambia aje? Wewe usishtuke, ati achana nazo, ati next time be careful. Niko zile za ai na venye wana shouting mbona hajaniuliza? Na hizo vitu ni expensive sana. Si around alikuwa ananiambia around 60K za Kenya. Niko zile za mbona hajaniuliza na mbona amefurahia hivyo? Ai, hapana, hapa kuna kitu haiendi vizuri. So huyu madamu wangu akakujanga akaniambia, nilikatangwa mkono, damu ikaanza kuvunja. Nikamwambia nimekatwa na siwezi fanya kazi. Akaniambia wewe usijali, acha nikuje. Madamu alichukuanga damu yangu. Juu unaona venye mtu anaendanga kutupa hizo glasses, mi hakunionanga nikiingia. Alichukua ka nini kachupa akaanza kuokota damu na akaifunga, akapeleka kwa room yake. So kuna bado hiyo time nilikuwa na periods. Nikampata kwa choo yangu kwa dustbin akichukua pads. Akaifunga na pepa na akachukua na akapeleka. Akakuja akaniuliza, by the way unasikia aje? Like unasikia aje? Sasa niko zile za nimempata kwa dustbin na nilimpata akiokota damu yangu. Ai, hapa kuna kitu haiendi vizuri. So mi nikanyamazia. So huyu bwanake akakujanga akaniuliza, Susan, umeamka aje? Like sasa niko confused. Nimempata akichukua pads, nimempata akiokota damu, like sielewi. So tukakaakaa. Akakuja akaniambia, chukua hii maji, sijui kama ni maji ya baraka ama ni nini. Ati chukua hii maji uweke kwa chai yako. Mimi roho ikakataa na ikakataa. Nikamwambia mimi chai yangu inakuwa imebarikiwa Kila asubuhi. Alafu huyu madhe ananileteanga switi. Watoto wake anawakataza wakule, but mimi ndiye anataka nikule. Unaona? So mi niko zile za mbona hataki watoto wake wakule na ni mimi analetea. Mi nagojea aende naitupa kwa dustbin. Siku ingine ana squeeze hizi oranges ananiletea. Niko zile za mbona huyu madhe anajipendekeza hivi? I don't understand. Akanileteanga juice kwa room yake akaniambia, "Ah, kunywa hii ati ni vitamin C." Nikamwambia na uniwekee hapo nitakuja kukunywa. Nikaendanga nikakuja nikaimwaga kwa sink. Like amekuwa hivyo tu, unaona? Like anashangaanga, kwani huyu msichana nikimpea hii yani hatakangi, like nikimpea hii like kuna venye haingiangi box yangu, kwa sababu mi obvious ukikuja kujipendekeza na kuanga na swali najiuliza mbona like anajipendekeza hivi, mbona? Alafu ananiambia ati nimtumie picha zangu, ati nitumie picha zangu, nataka kukuona. Shosho wa huku, kuna shosho anakuanga huku relative wao anakuja, like nasikia sina amani kabisa. Huyu shosho hapana. Kuna venye tunaangaliananga na yeye anainama, unaona, like haezi kunipea eye contact. Akaambia huyu mama ati "Hey, huyu msichana wako, unajua sasa Kiarabu mtu anashikanga kama kuna mtu anakusengenya. Hey, huyu msichana wako kuna venye damu yangu na yake haisikizani, unaona." Madamu akakujanga akanipea rosary.
Mm.
After kunipea necklace na nguo, akanipeanga rosary. Nikamwambia juu niko na bisha kwa huko Lebanon, nikamwambia kai huyu madamu wangu simuelewi. Like ana act weird, unaona? Akaniambia hiyo rosary usitumie juu hawa watu kuna venye wanaenda, alafu walikuwa wanaenda usiku wananiacha. Most of the Saturdays and Fridays wanaenda wanakuja saa 6, saa 9 huko za usiku. Ai, najiuliza kwani hawa watu wanaendanga wapi?
Mm. Mm.
Wanabeba bunduki na wanaenda. Ai, niko zile hawa watu wanaendanga wapi kila Friday na Saturday? Unaona?
Mm.
Alafu hawa vijana wa huyu madam wanakuanga sijui kama ni mashetani, kila mtu kwa kona mashetani zake. Huyu kijana mkubwa nilipatanga wamelala na mama yake. Huyu kijana mkubwa analala na mamake, anamspank matako nikiwa hapo, hadi nikashtuka.
We, mi nasikia tu wa we wa inashtua watu wa tap screen by the way.
Do you know,
Mshana inachoma.
karibu nipotee macho.
Hmm.
We, mi aki mambo yenye nimejionea kwa hii nyumba. Hawa watu wanaweza swipe destiny yako. Unaona, by the way, the things they give you, ebu be careful. Kwanza ukiona venye anakuja kujipendekeza hapo, like huyu madhe wangu alikuwa ananiletea switi moja ya one bob. Unaona switi moja ya one bob Kenya, ananiletea hivyo. Ati ananiambia hii ni yako, ati ni special. Niko zile za mbona ananiletea moja, alafu anakataa watoto wake wakule. Anawaambia ah, ah, msichukue hiyo ni ya Suzy. Like ah, hapana. Alafu atashinda akizunguka nyumba.
Guy, so uko kwa hiyo nyumba tu bado.
Niko tu.
Na wewe vile ulimwona huku muuliza, mbona unachukua hiyo padi yangu?
Ah, ah, unajua, unaona ukitaka kujua shetani vizuri, wewe unamwangalia tu, unajua mi vizuri like niliendanga kwa choo yake juu nilikuwa nimemuona, nilikuwa nimenotice hiyo tabia.
Ama uliona? Mm.
Alikujanga akaniuliza, by the way unapatanga periods lini? Niko zile za mbona ananiuliza napata periods, alafu mimi niko na bishi namuulizanga, huyu madamu wangu ana act weird sana. Alikuja akaniuliza periods napatanga lini, nikamdanganya periods napatanga date 9 to date 12, unaona? So huyu madhe juu yeye anapatanga periods hiyo wiki ya date 5 hapo date 6, nikaendanga nikachukua pads zake. Nilienda nikachukua pads zake nikaweka kwa dustbin yangu. Juu alikuwa ameniuliza hiyo swali kama mara tatu, unaona? Nikajanjaruka nikaenda nikachukua hizo pads zake nikaweka kwa choo yangu. So maybe ni yeye alienda kujiroga yeye mwenyewe. Unaona?
Huku kunatakikana mtu anaomba.
Sasa wewe wakati ulikuwa unabeba pads za mshosho ukipatikana itakuwaje? Lakini nasikia kucheka.
Sasa unajua ni mimi naosha choo, lakini haezi jua kama nimechukua. Aende akajiroge na huko mwenyewe.
Si unajua we unanunuliwa different na zake zinakuwa different juu wanunuangi zikiwa zimefanana, ama hujawahi jua hiyo kitu?
Sasa unajua yeye ni kama mkora, anachukua kama haangalii juu anaona kama atapatwa, unaona, anachukua haraka haraka.
Ndio nakuuliza, lakini unajua pads zake angalia, lakini pads zake na zako hazifananangi. Lazima wakati anaenda kuweka dawa afanye kitu, lazima angalia aseme, hey, hii pads inafanana yangu aje. Ni kunyamaza na nyamaza, nashindwa kukuuliza, ni kushindwa nashindwa kukuuliza juu anajua kuna kitu umenotice hapo.
Lakini unaona huyu mama wangu, unaona huyu mama wangu, unaona huyu mumama anakujanga na pads zote zinafanana, ananipea yangu na anajiekea yake. So hakuna kitu ati yenye anaweza sema ati hii pads ni ya
Wengine tunanunuliwa kama punda, zingine zinanunuliwa tofauti.
Oi. Acha nikwambie, unaona huyu madhe wangu anakujanga na pads mbili zinafanana, anachukua yake na yangu. So hiyo time yenye nilimpatanga kwa choo nikashangaa, ai, ni nini anafanya? Nikajificha. Unaona? Nikajifichanga nikasema, acha nione vile atafanya.
Lakini be careful na maombi sasa, otherwise.
Lakini na hiyo kitu ya pads nimeisikia tena mara mingi ya hiyo ya pads.
Hawa watu ni wajinga, ni mashetani.
Wanaendanga wako na wanaenda kufanyianga sijui ni kwa madhabahu fulani. Anaweza enda hiyo akuoshee hiyo pad yako vizuri, afinye hiyo damu vizuri, apelekee nyoka yake iende kulamba. Sijui itakuwa
Lakini unajua inastahili mtu kinini, unajua kuna mtu mwingine alikuwa hata kuna wakati tuliambiwa kwa ofisi, unajua tunakuwa house to house.
Itampasua.
Mtu ukiwa umeona period zako, wakati ule una change unatoa ile kale kakaratasi kenye umetoa kwa hii mpya, kuja ile vizuri, weka hiyo hapo, alafu tafuta kakaratasi kengine weka kwa spara yenyewe, spara ya kupeleka ile unapeleka jioni nje ukapeleke nayo ile kubwa.
hiyo kubwa.
Wacha kuweka pale kwa juu. Unakafunga vizuri, akasi kakanuka. Unafunga kabisa vizuri, kanakuwa round. Unapeleka. Sasa nyinyi ndio mnashinda mkiweka pale kwa choo, mnachukuliwa hizo nini zenu.
Unajua yeye alikuwa ameniuliza,
Ama unaweza iosha uhakikishe umefinya kabisa, uioshe utupe kama ni safi.
Sasa unajua hawezi enda, hawezi jua kitu pale kwa isipara kubwa hii unajipeleka kila jioni, hawezi jua kitu. Si wewe unamaliza unaweka kwa mfuko wako, unaenda kwa jikoni pale kufanya vitu zako, unaangalia hakuna mtu. Hata kukiwa na kamera, unachukua uchafu pale juu vizuri hivi, unaenda unainama pale kwa spara kistaili, unajua unakuwa mjanja, mkono wako unaiweka hivi, unatoa kitu yako unaweka pale. Kamera ni nini? Siku hizi tumejua hizi kamera zao ni vitu bure, mtu ukiinama vizuri hivi mtu hawezi jua kitu. Hata nyumba unapiga passport vizuri, anafikiria uliosha na kamera iko.
unajua acha nikwambie, mi kitu yenye ilinifurahisha ni ati,
Sasa wewe ndio utajichunga hiyo wakati.
unajua kitu ilinifurahisha ni ati hajui, like hajui nilichukua pads zake.
Wewe ukifika hiyo wakati.
So yeye ndo alijiroganga. Anakuja kuniambia morning, aki nimehara, niko zile za ananiambia ati nimehara siku
Lakini hebu nikuambie,
Lakini si alishachukua nini?
3.
Si alishachukua ile damu yako yenye ilikuwa kwa glasi yenye ulisema ilipasuka.
Ah, mi hawezi nipeleka mahali. Mi I don't believe in that.
lakini ndio nakuambia hata akichukua hiyo damu yake, hata akipeleka hiyo damu yake, ujue pale mahali atapeleka, ataambiwa hiyo sio yako, hiyo ni yako umeleta.
Yeye ni ataenda kujiroga na huko.
Juu zile miungu zao zinajuanga.
Mi unajua, mi acha niwaambie, unajua mi acha nikwambie kitu.
Umeelewa?
Unajua mimi I believe in God by the way. Mimi hizo vitu wanaenda kupeleka sijui damu wapi. Ataenda kupeleka hizo manyungu wanaendanga apasuke nazo huko.
Ndio nakuambia hapo ni kuamini Mungu, lakini si kusema eti umesema eti umejizuia kwa hiyo nyumba. Hakuna kitu umejizuia hapo, ni kuachia Mungu kila kitu.
Ama vile wamekuletea
Akitaka kukuua ni once,
ama Miss Independence wamekufunga pia na hata uelewi bado.
hata haoni kitu.
Ama wamekufunga sasa pia
Hapana, unajua mi najielewa. Mi najielewa vizuri.
Unajielewa nini? Wewe unaweza kujiona unajielewa, lakini hawa wakikuangalia tuseme hawa wa upande hivi wanaona huyu mtu kwani ako aje?
wanaona tu tumefika tumefika tu. Na huyo bwana yake na kidini yake walimaliza
Kwa sababu wanakujanga,
Na mtu
kwenda wapi? Huyo bwana yake na kidini yake.
kwa sababu wanakujanga wananiuliza morning.
na Mungu anasaidia mtu mwenye anajisaidia.
Acha nikwambie, unaona kama uko mtu prayerful, hakuna mtu anaweza kushinda. Oh, wanaweza peleka hiyo damu walipeleka, sikatai. But let me tell you something.
We achana mambo ya damu sasa, tuambie mambo na kidney.
Tulia kwanza, tulia nikuambie.
Tulia nikwambie, wanaweza peleka but me I don't believe in that. Mimi najua Mungu mwenye huwa na serve. Mungu wetu huwa haezi toshelezana na kitu ingine. You understand?
Hebu watu wa tap screen, tap screen, tap screen hapo. Tunataka kujua huyu mzee kama amepata kidini mpya.
Lakini unajua hii wakati tunakujanga, unajua hii wakati tunakujanga hapa juu, unajua kila kitu unaachia Mungu.
Huyu mzee
Hapa huwezi kuja eti umekuja tu mwili wako na kasi. Hapa unakuja na Mungu wako, ndio mara ya kwanza ndio unaamini, alafu ndio uende na mambo mengine mbele. Ukikuja eti umekuja tu hivyo, wewe kitaumana.
sasa, huyu mzee hajai
Unajua wakati ulitoka Kenya uliachia Mungu kila kitu, ukamwambia mahali naenda, we Mungu ndio nimeachia, we ndio mlinzi wangu, nichunge. Yaani unamwachia kila kitu tu. Sisi juu hapa hatuna uwezo.
Kuna huyu mwingine anasema aki mimi hapa nanyongwa kila usiku, aki sijui nilifanya nini na madam aliniambia nilale na yeye room yake. Haya, Farida, unaweza panda utuongeleshe. Hebu sasa baba yako amepata kidney nani? Suzi,
huyu mzee wa huku, hata niwaambie, hata tupatangi amani vile tunanyambiangwa huku, walai guy, nakwambia mimi ni mimi tu nasikianga mnyambo, walai hawa wengine hawasikiangi.
Wamezoea.
The moment ananipata nikikula hapa lazima anyambe, ama anakuja kunyambia hapa kwa room yangu place iko. Hana adabu
Pole.
Hiyo mambo na kunyamba wamezoea, hiyo mambo na kunyamba wamezoea, hiyo tumezoea wananyamba ovyo ovyo, lakini ile sisi sasa sisi tutakuachia.
kila mahali.
Unaona uko karibu ku nini kumaliza contract. Unajua hapo ndio kutaenda kuwa na shida kubwa juu ulikataa kuwapea kidney. Ujichunge sana juu uko karibu kutoka.
Na uzidi kuomba, zidi kuomba zaidi vile unasema wewe ni mtu wa kuomba.
Juu hiyo kidney mwisho wake wakati wa kutoka, unajua kuna msichana mwingine alikuwa I think like mami ndio nilisikia akisema hicho kitu. Kuna msichana mwingine alikuwa ameitishwa kidney kitambo sana, akakataa akakataa, lakini wakati wa kuenda walikataa kumkatia tiketi, kila kitu ikawa ngumu, mambo ikawa ngumu. Mwisho wake ni kama walimalizia kumfanyia vile walimfanyia, akapelekwa akiwa amekufa. Siku ya mwisho, ile siku ya kuenda Kenya.
Like mom, alafu alikuwa ananiuliza huyu madamu wangu ati mbona unapendanga kulala ukiwa umefunga room yako? Nikamwambia hivyo ndo na feelingi comfortable ikiwa nimefunga room yangu. Like kuna venye wanaongeanga mambo weird.
Nakuambia hapo ni Mungu unaachia sasa.
Wanakuuliza question in a weird way like hadi uko zile za mbona ananiuliza hivi?
Na sasa hata nyumba kama umefunga mlango wa nje na kuna mlango wa kuingia ndani, unaweza lala ufeel comfortable kama hujafunga hiyo mlango?
Mi huwa na rock wangu. Hii mlango
Huwezi
Kuna milango
lazima
lala, lazima
ingine hafungiki hata
niifunge juu we.
ulock.
walichukua akili.
Lazima ulock, huwezi lala, huwezi feel comfortable pale mahali umelala
Ule huwezi lala na amani kama hujafunga hii mlango.
kama hujafunga hiyo mlango.
Obvious kama wanapea mam, kama wanapea mbwa dawa ya kulala, what about you?
Huyu Farida.
Sasa na hiyo mlango anataka umwachie wazi afanye nini?
Kama wanapea mbwa dawa ya kulala, what about you?
We. Kuna huyu mwenye anasema ananyongwa, huyu Farida wa kunyongwa, hebu jaribu kuoga na chumvi na alafu uombe.
Hao watu ni wachawi.
Ukienda kulala, jaribu kuomba, pigana na maombi kabisa. Juu sasa hiyo ya kusema unanyongwa, unaweza nyongwa siku zote. Unajua kuna watu ndio tulisema hii ni watu wanaswap destiny yako, wakiona uko na nyota watakuhangaisha ushangae.
Ukweli ni ukweli kabisa.
Watu wajikaze na maombi kabisa, ujikaze na maombi penye unaweza.
Like mom kwanza,
Juu maombi inashinda. Beauty, thank you.
Like mom kwanza hiyo nini issue ya chumvi. I remember huyu waititu wangu time alikuja kufaint hapa kuanguka, alikuwa anazunguka hapa kwa mlango ya room yangu. So mi the moment nalalanga, mi huchukua tawele yangu juu hii room yangu unaweza ona mwangaza chini. Na lay tawele yangu chini na naweka chumvi. Naambia Mungu if there is any evil spirit yenye itakuja hapa kwa mlango yangu iko powerless. Namwaga chumvi na kila corner of my room naweka chumvi. So hakuna mahali wanaweza nipeleka. Hata the moment alikuja akafaint hapa, kuna mambo zake alikuwa anafanya hapa. Juu hawezi faint hivyo. The moment unajua hiyo siku hiyo time nilikuwa naomba, nilikuwa naombea hii nyumba, nikaambia Mungu, mimi maroho zote ziko kwa hii nyumba ni zao, unaona? So hiyo time akafaint. Mimi huyu mama ndo alikuja kuniambia morning, bwanangu alifaint 3 am na hiyo masaa ndo nilikuwa naomba. I was shocked by the way. We hata sahii sijaiamini.
Unaweza ona watu wanavaa suti, but let me tell you something, vitu zenye wanaenda kufanya, ati kwanza ni wa kanisa, kwanza hawa ni Christians. Sasa nikwambie vitu wenye wanaenda kufanya na huko nje, hata heri mtu mwenye anasemanga hajaokoka na hajaokoka. Hawa ni pretenders, pretenders. Au anaweza kuwa na kuzike.
Wewe sasa uogopi kwa hiyo nyumba ama umeshazoea tu umeweka Mungu mbele? Uogopi? Mi mwenyewe naendelea kushake hapa vile nisikia hiyo story.
Imagine mi siogopi.
Uko tu sawa.
Imagine siogopi. Unaona mimi my weapon is prayers na chumvi. Unaona, acha nikwambie like mom. Unaona mimi asubuhi nikiamka, nikitoka hiyo room yangu, naambianga tu Mungu kitu moja. Naweka chumvi kwa mfuko. Sijai toka bila chumvi kwa mfuko na naiombea. Acha nikwambie hii day inaendanga, nikiamka tu day inaendanga smooth. Na hiyo chumvi. So me I can advise people to use salt. Salt is very powerful.
Na hawa watu wanakuanga na nini?
Inakuondoshea tu mavitu za hawa watu.
Wanakuanga na monitoring spirit juu sometimes unaweza kuwa unafanya kitu, unapata hiyo kitu unafanya ni kama wanajua ama kunaendanga aje.
Kuna wengine kwa damu.
Juu mi ilifika hadi at a point wananiuliza kama niko na Bible kwa hii room yangu. Nikamwambia mi sina Bible, yes niko nao but niliwaambia natumianga kwa simu. Nashangaa mbona wanakuwa wananiuliza kama niko na Bible, waichukue ama.
Unajua hao watu hawapendangi Bible. Wakiiona mahali iko ni kuchukua watachukua juu wanajua hiyo Bible unawalaani nayo ndio inawarudishia mapepo yao. Hawapendangi kabisa.
Mimi huwakanyangia.
Wewe nakuambia. Sio rahisi.
Mimi ukiweza nipata
Alafu
Tuombeane mema by the way.
nikiwakanyangia.
Tuombeane. Kuna mtu
mbona
Nakwambia hapa
anauliza
wakikupeleka
mahali tuko ni kugumu.
kuna mtu anauliza hiyo chumvi inasaidia na nini?
hospitali kila saa?
Kuna mtu anauliza chumvi inasaidia na nini? Mtu wa mujibu. Chumvi gani ama any?
Alafu niulize, mbona wakikupeleka
Ile chumvi ya
Ile no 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 no.
Sea salt ama ni sea salt ama
ile kubwa ya Waarabu ya sea salt, yes.
Yes.
Yeah.
na sea salt na Himalayan salt. Huku kwenye tunakaanga wanatumianga either Himalayan salt ama sea salt. But both they are so powerful.
sea salt ndio poa?
Lakini hebu ujibu huyu anauliza chumvi ni ya nini, ina kazi gani? Kuna mtu ameuliza hapo, karibu watu wawili.
Yeye hata pale mahali anaenda kanisa pale kwa wahubiri wa Kenya wale wetu wale wenyewe, si wanasema mtu ukienda kwa bafu ukuwa ukioga na chumvi.
Okay, mi mostly
Sasa hiyo ndio jibu unamjibu kama ikiwa yeye haendi kanisani. Wewe hebu mjibu vile aridhike. Kuna mwenye anaripiwa, hebu
Na sisi tunafuatanga vile
naweza
mpandishe hapa.
tunaambiwa.
mjibu.
Hebu mjibu.
So chumvi mostly mi juu ni naitumianga most of the time, chumvi inaweza kuondoshea nooks hivyo Holy Spirit, si Holy Spirit, monitoring spirit na evil spirits. The moment umeweka hiyo chumvi kwa mlango, hakuna evil spirit yenye inaweza pita ama usprinkle kwa mlango. That is a powerful shield.
Unajua sasa, unajua hizo zenye umemwambia na Kisungu maybe unajua unaweza ukapata zinapita, ungefafanua na Kiswahili.
Kuna mtu anasema ati kuna mwenye sijui analipiwa na madam ati apande hapa juu, asipande hapa juu. Kama analipiwa aongee kando. Watu wanapendanga wakitrendisha watu na zile weakest point zao. I will not allow it. Asipande hapa juu. Unajua mtu anaweza panda hapa juu akisema kitu kama hiyo, anataka advice, alafu atatoka kama ako disappointed. Afadhali tuambiane tu ukweli. That is why niliambianga mtu akiwa na shida asipande hapa juu. Akuje kwa inbox yangu anielezee, kwa sababu watu wanatumianga shows kama kitu ya kuaibisha wenzao. Juu unaweza pata una trend na kitu yenye ulikuwa unataka msaada, unaona? So kitu kama hiyo very sensitive, kama ako sure ama ni ndoto, kama ni kitu anafanyiwa one on one, anaweza reach out to me. Namba yangu iko kwa screen 0727846930. Lakini kama ni kitu ya kupanda hapa, I don't want to expose anybody's weakest point. Juu ukiwa saa ile uko kwa shida, kitu kama hiyo, hujui unaongea nini na hujui ni watu wangapi wanakuwatch. Wewe utakuja kushtukia hiyo kitu imeenda mpaka kwa your haters, mpaka kwa wale wachawi wako wenye wanakufuata. Hadi unashangaa.
Ina trend.
Na kuna vitu zingine unaweza solve. Kuna vitu zingine unaweza solve tu. Kuna cases nimesolve hapa, mtu amerepiwa na bosi wake na haijakuja hapa kwa mtandao.
Kwa sababu kuna vitu tuna approach tu na wisdom. Yeah. Sababu ukiona imezindikana ndio inaweza kuja kwa mtandao bure. I don't encourage. Hiyo nilikataa. Na saa hii nimekuwa mbaya, mtu asikuja na shida hapa hivi kwa show. Na ukiona comment ya mtu hapa useme pandisha fulani, pandisha fulani, wachana na yeye. Kama kuna shida asipande hapa juu. Hii ni show tofauti. Nataka watu waelewe kuwa hii show ni ya kufunzana tu, haina stori zingine mingi. Juu nimeona watu, mtu ana shida yake inaweza trend na akose kusaidika. Ah, mwishowe yeye aumie. It is not making sense. Yeah, kuna mtu ako hapa juu anataka kuongea because masaa yangu imeisha na nataka kufanya kazi.
Na niulize swali hivi, mbona wakikupeleka hosi wanafoji ugonjwa? Siku moja nilipelekwa hosi wakasema eti niko na mawe kwa kidney. Nikawauliza wote, nikawaambia mimi sitaki kutibiwa.
Thank you.
Ndio utolewe hiyo kidney wauze.
Mama, kuna beshte yangu same.
Hmm?
Mama, kuna beshte yangu same tuko na yeye huku Lebanon. Akaambiwa, alinitumianga message akaniambia ati madamu wangu amenipeleka hosi, ati nikaambiwa niko na kidney stones, ati wakanifanya operation. Nikamuuliza, why are they not including your family? Mbona wakwambia uko na kidney stones? Kwani kidney stones hainanga nini effects ama haionyeshanangi unaanza kuvimba miguu?
Mtu
Alafu kutoka hapo ni baridi ilikuwa inanisika tu kidogo, kitu ilikuwa inakuja inanifunga kwa kifua, alafu nashindwa kupumua.
mtu
Wakanipeleka hosi, nikarudishwa, sikupata change. Kesho yake nikakuwa after one day nikakuwa more worse. Nilikaa kwa rumu nikapiga nduru ile yenye hawajawahi sikia, wakanirudisha hosi. Kurudishwa hosi nikawekewa maji chupa moja na quinine mbili. Nikiangalia nayo usingizi haikutoka. Nilikuwa macho ikaisha, nikaambia yule msichana mwenye tulikuwa na yeye niko sawa na nilidungwa shindano mbili, wacha turudi kwa nyumba. Nikarudi kwa nyumba. Nikakaa one week ninafanya kazi polepole nikapona. After miezi 2 imeisha, huyu msichana mwenye alinipeleka hospitali akakuwa mgonjwa. Kukuwa mgonjwa hiyo sijui alienda scanning sijui nini nini, eti alikuwa na mimba. Nikaona hiyo maelezo yenye alikuwa ako nayo ugonjwa yake ndiye anataka kuniwekea. Juu hiyo karatasi waliiacha hapo, wakasema isikunjwe. Hiyo alikuwa amefanyiwa sijui ni scan sijui nini. Nikasoma na nilisoma aje, nilipeleka simu yangu wakati hawako, nikapiga picha, nikaenda kwa translation, nikaona vile inasema. So hawa watu zingine wanakuwekelea ugonjwa yao kama uko nayo na huna. So be careful.
Hapa tu ni Mungu tunaachia.
Na nimeona watu wakiuliza maswali mbili hapa nataka kujibu. Kuna mtu anasema hizi gift tunapewa, hizi gifts zenye watu wanapewa wafanye aje? Nakwambia usionyeshane ati uko interested na hizo gift. Chukua zibala, weka kwa room yako, rushanga hizo gifts hapo. Usionyeshane ati unazitaka sana, kwa sababu hao watu ni vigeugeu. Na hizo si ati ni gifts unapewa juu unapendwa. Hiyo ni trap ya kukufanya ufanye kazi kama trailer. Kwa sababu akijamu na wewe anaweza kunyang'anya hizo vitu zote. Na kuna mwingine alisema mbona wakinipea nguo wanaombea the whole day. Wakiombea the whole day usiende kuvaa. Wewe weka, chukua zibala pale kando, weka kwa room yako na usionyeshe unataka kunini na hiyo nini. Na unataka kuzivaa.
Alafu Lucky Mum, wacha niulize tena. Wacha niulize tena.
Kidogo Petronila.
Unaona huyu
Kidogo kuna huyu anasema, kidogo kuna huyu anasema na ukibaiwa simu. Mimi na advise watu wakuwe na simu zao, ununue na pesa yako, kama watakununulia yao na wewe ukuwe na yako, kwa sababu kuna msichana alikuwa Omani, nakumbuka, I think ni last ni huu mwaka tu, wakati walikosana walimnyang'anya simu yake na wakamwambia akatiwe ticket. Mimi ndio nilikata ticket, ilikuwanga juu sana. Huyo msichana nikamtumia hiyo ticket kwa hiyo simu na wakamnyang'anya simu yao. So it is better ukuwe na simu yako na ile yao yenye wamekununulia, watu wakuwe wachanuke. Yeah. Uliza Petronila.
Na hiyo yao wakikununulia, unajua wanapeleka mahali wana nini kila kitu. Sasa hata ukitext, ukichati na mtu wanajua. Hata kama unapendanga kunyonga inaonekana pale.
niulize.
Kama unapendanga mashene TikTok wanaenda wana translate kama unawashengenya mahali.
Hao watu hiyo simu ya kununua wanunuangi eti wanakufurahisha.
Yeah.
Iko na mambo mingi. Na ujue hizi wifi wanatupea wanakuanga wameziconnect. Ukichati na mtu kama umewashengenya huwa wanajua juu ya hiyo wifi. Hivyo hapa si mchezo, ni kujilinda.
Na saizi wamekuwa werevu wana translate kwenda kwa Kiswahili.
Nilikuwa nauliza hivi,
Eh,
kuna huyo madamu mwenye niliwaambia hapa awali eti tulikosana sababu ya mtoto wake. Alikuwa na mimba. After sasa ni kuambia Mungu halali kama mnasema nimechapa huyo mtoto, after one week mimba ikatoka. Vile ilitoka huyo mshosha akaniletea nguo zenye ziko na damu na hizo mapads eti nioshe. Mbona? Kwani hawakuona kwa karatasi hizo vitu siko wananiletea nioshe? Sasa mimi hiyo kitu ilinishinda mpaka wa leo.
Si wanajua wewe ndio unafaa kuosha hizo vitu.
Lakini mi niliwakataza nikawaambia mimi sioshi.
At least
Sasa mambo mingi ni Mungu tunaachia juu sisi hatunanga uwezo.
yeah.
Ukweli, ukweli kabisa. We, huku ni kuzito.
Huku ni kubaya sasa juu hata tukijikaza kama Mungu hajasimama na sisi.
Kitu nataka kuambia, nimeshukuru sana kwa sababu I think nini imeisha. Masaa yetu imeisha. Hii show inachukuanga 2 hours only. Kesho tutakutana the same time, naweza anza saa 7 mpaka 3. At least we are learning something. Na ukikuja kwa hii show, jua tu tunakuja kulearn. Hakuna kitu ingine serious hapa. Kama unataka mchele, sukari, shopping ya January, unaweza ni reach out, namba yangu iko kwa screen 0727846930. Uongee na mimi. Me, I don't chat with people on Facebook. Nimeona watu wanachatiwa Facebook ati kuna mtu anaitwa Lucky Mama anatafutia watu kazi, sijui na register na 4000. Mimi sitafutii watu kazi, niko very clear. So ukichatiwa na mtu mwenye anatumia picha zangu either WhatsApp ama Facebook, utakuwa umegonga mwamba. Ukitaka kuongea na mimi, make sure you call and confirm if it is me. Mtu asikuchatishe akutumie sauti yangu, piga simu confirm kama ni Lucky Mum. Mi niko online throughout na nitachukua simu yako. Na pia nabukia watu ticket, naona kama zimeanza kurudi chini, lakini sio sana, but they are affordable. So kama yani unalenga aje? Huyu ni Cherut Siret.
Tiketi ni how much?
Cherut. Ina depend uko wapi. So ukitaka ticket unaniuliza tu kwa inbox, namba iko hapo kwa screen. I'm trying to protect people. Huyu anauliza kama Fipi alipewa simu yake. I think Fipi anakuanga online, anakuanga nini? Kwa live, anakuanga live. Saa ingine mnaweza muuliza, unaona? Saa zingine mnaweza muuliza juu anaweza tujibu. Yeye kwa position mzuri ya kutujibu. Yeah, tutakuwa hadi maybe kesho ukikuja mapema. Leo tulikuwa tunaongelelea kuwa Waarabu wanaweza swap your destiny kama wakiona uko na nyota. Unaona? So ndio tulikuwa tunajaribu kushare tuone kama tutafunguana macho kidogo, but naona kama ni topic yenye iko deep, but kama hukupata nafasi leo utapata kesho by the way. So guys, tuonane kesho. Nimeshukuru sana, kuweni na siku njema. Pia kesho ni siku, tuombeane mema na tupendane. Like mom, mimi huwa aunijibu inbox mami, unakuja kwa WhatsApp yangu 0727846930. Bwana, hapo najibu WhatsApp najibu, lakini nitaangalia pia kama kuna messages sijajibu kwa inbox ya TikTok. Sawa, thank you. Bye. Kwani nakataa kuenda? Inataka tukae hapa.